Kuangalia kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Tafsiri rahisi ni hiyo, tunasema ni kudumu kuangalia kile ambacho unakitaka uwe nacho. Haya ndio malengo. Amen. Kudumu tu pale mpaka ukipate kile unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Malengo yako ni nini? Unalenga nini? Amen. Unachokilenga ni kitu gani? Kile unachokilenga kitaalam tunaita target. Sema target. Yaani target yangu, sawa, malengo yangu ni kufika kuwa milionea, sio? Angalau kwenye akaunti yangu icheze isome milioni 100 kwa mwaka, angalau baada ya mwaka huu kuisha, sio? Malengo yangu mimi, angalau nyumba ya wapangaji nimeijenga na nimeimaliza, angalau nimejenga kwenye ile nyumba, nimejenga ile nyumba na nimeingia ndani. Malengo yangu mimi ni kuhakikisha kuwa na wateja wasiopungua angalau 100 kwenye biashara zangu. Hasa ili uweze kufikia hayo malengo, kuna mambo ya muhimu ya kuzingatia. Andiko letu la kusimamia tutaangalia, tutapasoma hapa msomaji wangu, fungua kitabu cha Yoeli sura ya 2, tutaangalia pale andiko la kusimamia, lakini bado nitawaeleza, tutarudi kule nyuma na tuangalie mambo ya muhimu kwenye maisha yangu na maisha yako binafsi. Malengo yako ni nini? Na malengo ni nguvu. Kama hujaweza kuipa nguvu malengo, maisha yako ni bure kabisa. Maisha yako ni bure. Kama umeandika kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 ule mstari wa 2 na mpaka wa 7, wa 2 mpaka wa 7, tutasoma kwanza hapa. Nisomee kwanza tuangalie nini malengo yanamaanisha kwenye maisha ya mafanikio. Unapowaza habari ya mafanikio, ni lazima udumu kwenye malengo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosa malengo, unafanyika mtu anayekimbizwa. Unapokosa kuwa na malengo, unafanyika mtu ambaye kila anachokifanya kisiwe na mwendo. Unafanyika mtu anayeweza kudharauliwa na kila mmoja. Ogopa sana mtu akiwa na malengo, hapotezi mwendo wake, hapotezi chochote. Nisomee pale kwa spidi ambao tuone kitabu cha Yoeli sura ya 2 ule mstari wa 2 na mpaka mstari ule wa 7, tuone Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Neno linasema, siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu,
Ndio. Amesema kwanza siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu. Ehe.
kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima, hao ni wakuu tena wenye nguvu,
Ndio. So anasema hawa ni wakuu kwanza. Amesema hawa ni wakuu koma. Yaani ameanza na ile siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya wapi? Juu ya milima. Hao ni wakuu koma,
tena wenye nguvu,
Hawa ni wakuu tena wenye nguvu.
mfano wao haukuwako kamwe,
Naona mfano wao haukuwapo kamwe.
kamwe,
Hao watu, ili kundi, hao watu wenye nguvu na mfano wao haukuwapo kamwe. Kuna siri kwa hapo. Kwenye Marko 4:11 tunasema ninyi, Paulo, Yesu anawaambia wanafunzi, mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Hapa anasema kuna watu, kuna ma mighty people, amen, watu wenye nguvu, watu wenye ubora, wamekaa sehemu na mfano wa watu wenye nguvu hizo haujawahi kutokea. Endelea pale, anasemaje?
Wala hautakuwako baada ya hao,
Wala hawatakuwako baada ya hao
hata katika miaka ya vizazi vingi
hata katika miaka ya vizazi vingi.
vingi.
Nisikilize kidogo hapa, mwana mafanikio, amen, mtu wa mafanikio, mwana Victory, jipigia makofi mwenyewe kama unaamini wewe ni mtu wa mafanikio.
Amen.
Anasema kuna kitu ambacho kinaelezwa hapo, si ndivyo? Anasema ni watu ambao wamejitanda, watu ambao wameimiliki milima, watu ambao wenye nguvu. Lakini kuna point anasema hawatatokea watu kama hao, yaani hawakuwepo na hawatatokea mara baada ya vizazi vingi. Mstari wa 3 anasema moto unakula mbele yao, yaani moto unakula mbele yao. Haya majiant, haya majitu makubwa, moto unakula mbele yao na nyuma yao.
Miali ya moto inateketeza. Moto unakula mbele yao, moto unakula nyuma yao, na miali ya moto inafanya nini? Inateketeza. Nisikilizeni vizuri mapastors. Hii inafanya nini? Inateketeza hiyo nchi. Anasema hiyo nchi inafanana na bustani ya Edeni. Hiyo nchi inafanana nini? Na bustani ya Edeni. Inafanana kabisa na bustani ya Edeni mbele yao. Mbele hiyo nchi wanaiendea. Wanaiendea kule moto unapokula mbele na moto unakula nyuma. Maana kuna vitisho viko mbele na kuna vitisho viko nyuma. Kuna adui wako mbele, kuna adui wako nyuma. Amen. Adui wa uchumi, adui wa mafuta. Hali ni ngumu, hakuna mwendo. Kuna watu wamekata tamaa sasa hivi, hata kujenga hawataki. Wanasema tujenge nini? Bora tutafute hela tuweze kula, kwa sababu leo utajenga nini? Hatujui nini kinachoendelea. Lakini sikiliza, moto unaendelea kupamba, maisha ni magumu, hakuna sehemu itakayosema nati zinalegezwa. Lakini nasema kule mbele kuna nchi inayofanana na nchi ya nini? Nchi ya Edeni. Sifa za nchi ya Edeni tunajua ni nchi yenye matunda, haleluya, nchi yenye mito, nchi yenye madini. Hao, haleluya, mahali pazuri, mahali penye thamani. Lakini mbele yao kuna nini? Kuna moto mkali. Lakini kule kicheki kuna Eden. Somebody say amen. Anasema kule mbele kuna Eden. Anasema mbele yao na nyuma yao imekuwa nini? Jangwa tupu. Na hakuna aliyetoka, hakuna aliyeokoka asipatikane nao. Maana hiyo tabu, hakuna aliyeokoka asipatikane nao kwenye ukule nyumba, sio ambao liko jangwa, watu walioshindwa, watu ambao wamekata tamaa waliweza kupotelea kwenye ile jangwa. Lakini kumbuka kuna watu ambao bado wanasonga mbele. Sema amen. Watu wanakwenda mbele, haijalishi magumu ambayo yako wametoka kwenye jangwa, moto unawala, moto unawafukuza, lakini bado mbele wanaona ni moto. Mbele ya moto wanaona Eden, lakini bado hawakati tamaa, bado hawayumbi, bado hawapotezi mwelekeo, bado hawakatizwi tamaa, bado hawasemi kesho kwanza, leo pumzika. Bado hawa watu nawapenda sana. Hebu mshangilie Jesus hawa watu. Sikiliza, kuna jambo liko hapa. Mstari wa 4 anasema kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi, na kama wapanda nani? Kama wapanda farasi. Anasema ndivyo wanavyopiga mbio. Hawa watu wanapiga mbio, wanaonekana kama farasi, kama wapanda farasi. Hawajali, hadi wao hawageuki kule nyuma, waangalie vilema, waangalie ndugu zao wameungua, waangalie maisha Mungu. Wao wanaangalia kule mbele. Somebody say amen. Wanaiona Edeni, mahali pazuri, mahali para. Kuna mtu anaiona Edeni yake hapa. Kuna Edeni imefichwa mbele yako, lakini unachotaka kuona, unachopaswa ni kufungua macho yako, yale macho ya ndani, ule ambao Mungu amesema, Mungu mwenyewe akufungue macho ya ndani upate kuona, upate kuona na upate kujua mwito ambao Mungu amekuita kwa habari ya mafanikio. Watu wanaiangalia Eden. Hawa watu ambao wamepingwa nyuma, wanapigwa nyuma, wanazuiwa nyuma, wanatishiwa kwa moto, wanapigwa, wanateswa, wanaburuzwa, lakini wao wanatazama mbele. Kwa kuwatishia wanaweka na moto mbele, wanaweka na mabomu mbele, ili wapite wavunjike, wapite wauawe, lakini wao wanatazama Eden, maana kesho yao ni njema zaidi kuliko kule ilikotokea. Biblia inasema hivi, hawa watu mfano wao kama wapanda farasi, bali ni watu ambao wamejiandaa, watu ambao wamekaa, wameona thamani ya mafanikio. Mafanikio kwao ni kitu gani? Wameona, wakafanya evaluation, wakafanya tathmini, wakaiona pale Eden kuna raha, pale Eden kuna raha. Anasema mbele yao, mstari wa 6, mbele yao watu wanahangaika, mbele yao watu wanahangaika, nyuso zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Kuwa nyeupe kwa nini? Mstari wa 7 nisomee sasa kwa sauti yako. Mstari wa 7 anasemaje?
Anasema hupiga mbio kama mashujaa,
Wanapiga mbio kama nani?
mashujaa, hupanda ukuta kama watu wa vita,
Hupanda ukuta kama watu wa vita.
nao Njia zake,
Wao huendelea mbele, kila mmoja katika nini kanisa?
Njia zake, wala hawapotoshi Safu zao.
Katika njia zake, wala hawapotoshi nini? Safu zao. Mshangilie Bwana Yesu. Yaani ni hivi, hawa watu ambao tunawasoma leo, hawa watu ambao wanatishiwa, uchumi ni mgumu, wao kuna mtu pale katikati yao anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kuna mtu pale katikati yake anataka kuwa na mmiliki wa ardhi. Kuna mtu pale katikati yao anataka kuwa ni mtawala. Amen. Muuza fedha, muuza dola. Anasema hawa watu hawakutishika na vitisho vya dunia hii. Hawa watu walifocus. Anasema ninachopenda pale, wala hawakupotosha safu zao. Ananielewa? Anasema amen. Wala hawakupotosha safu zao. Maana ni hivi, kila mmoja alikaa kwenye eneo lake, hakumwonea wivu mwenzake. Yeye alijua kwenye hapa nitatoboa, kwenye duka nitasomesha. Amejua hapo kwenye kulima mboga mboga mimi nitatoboa, kwenye kufuga kuku mimi nitatoboa, kwenye kufuga mbuzi wa maziwa mimi nitatoboa, kwenye kufuga njiwa. Jamaa, kuna njiwa wanauzwa 300,000, wanauzwa 400,000. Nyewe mwajui hao njiwa. Anasema kupitia hawa mimi hapa wala sijihangaishi na kufuga bata. Mimi bora niitwe bwana njiwa. Mwingine anasema mimi bora niitwe bwana kuku. Mwingine anasema niitwe bibi sungura. Mwingine aitwe nani? Bibi tsunami. Kama fisi wanafugwa basi fuga, wala usimwonee wivu mwenzio. Anasema walikamata safu zao wakaendelea mbele, wakaendelea mbele ili waingie waifikie Eden ambao mahali pa raha. Somebody say amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna maisha ambayo Mungu anahitaji kwenye malengo. Malengo tafsiri yake ni kufocus, kutembea kwenye line ile ile ambao unatakiwa wewe ufikie kule unakotaka ufike. Amen. Tafsiri halisi ni hiyo. Hakuna iliyosimama ukaiclaim kichwani. Malengo ni kusimama, ni kutembea au kudumu kwenye eneo lile lile ambalo hakuna mtu anaweza kukupotosha. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuondoa hapo, kwamba mimi najua lengo langu ni kufanyika kuhani mwenye nguvu, kuhani ajuaye kufundisha. Hakuna mtu ambaye atakanitoa. Sitaweza kuvutiwa na huduma ambazo za mahubiri. Mimi nitadumu pale pale kwenye kufundisha na kutoa unabii, wala sijichanganyi sehemu nyingine. Wala ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, wewe dumu kwenye kufundisha, hakikisha mtu asiudharau ujana wako. Wewe dumu hapa kwenye kufundisha, maana kwenye kufundisha ndipo mwenye nguvu. Na anamwambia kwa kuwa unaye karama, karama ya kinabii, basi na uitumie kwa ajili ya watu hao kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe kudumu kwenye malengo ya yale unayokusudia. Wewe hujazaliwa katika bahati mbaya. Wewe sio biological accidental birth. Wewe hujazaliwa kwa bahati mbaya. Wewe umezaliwa ukiwa na main purpose, ukiwa na malengo maalum. Hujazaliwa hivyo hivyo. Wala Mungu hakukuzaa, hakukuleta duniani uzaliwe kwa huyu mama, uzaliwe kwa huyu baba, uwe mtupu, uwe empty. Mungu hakuwa na maana hiyo. Mungu alikuruhusu uzaliwe uwe somebody, somebody say amen. Uwe mtu ambaye mwenye heshima, uwe mtu ambaye mwenye ubora. Kuna eneo heshima iliporwa. Tunaona sasa kwenye Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3, Mungu anasema na vitu ambavyo viko vitupu. Mungu anasema na vitu ambavyo havina sura, havina mwendo. Anasema iwe nuru katikati ya giza, nuru ikawepo. Alipotamka nuru ilipowepo, nuru ikafanya kazi. Kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa 8 na mstari wa 9 anasema kuna mtu alikuja, alitangulia, alikuwa Yohana Mbatizaji, wala yeye hakuwa nuru halisi, bali nuru halisi inakuja, na nuru halisi ni Kristo Yesu. Yeye ni light, yeye ni nuru. Anasema yeye alipotokea wala giza alikuweza. Aliyeweza kufungua, kufukuza giza kwenye Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 2 ni Yesu mwenyewe. Alipoambiwa iwe nuru, Yesu akaingilia mashimo ya giza. Yesu akaingilia Eneo ambalo liko tupu, Yesu akaingilia mahali ambapo hapana uzao pakawa na uzao, mahali palipokuwa patupu akapajaza. Iwe katika jina la Yesu kwenye maisha yako. Yesu anapoingia kwenye ulimwengu wa mafanikio yako, hata kuacha ukiwe bure. The most important thing kwenye maisha yako ni wewe kukubali kuongozwa na light. Mungu anahitaji sana mtu ambaye anayetembea kwenye malengo. Mungu anahitaji sana. Mungu hakutuumba sisi nje ya malengo. Mungu alituumba sisi kwa malengo maalum. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa kwanza na mstari wa tatu, Mungu anatengeneza ulimwengu kwenye maisha. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 30, Mungu anatengeneza mazingira, anatengeneza maisha wapi mwanadamu aweze kukaa. Huyu mtu ambaye mimi nataka nishuke, mimi nataka nitengeneze koloni, maana sisi ni koloni la Mungu duniani. Mungu anapotaka kutengeneza koloni lake akasema, nataka nishuke nitengeneze mahali pazuri, na mahali pazuri hapo nitashuka, nitakaa na yule mtu ambaye nitamfanya kwa sura na mfano wangu. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26, let us make a man in our own likeness and image, ili kwamba huyu mtu aweze kutawala. Mwanzo sura ya kwanza mpaka mstari wa 30 kuna baraka 9 ziko pale. Mungu anasema utamiliki, utatawala. Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 7, Mungu anafanya kuwa mfinyanzi, anachukua mavumbi, anamfinyanga mwanadamu, anapuliza pumzi ya uhai ndani yake, mwanadamu anakuwa nafsi iliyo hai. Na hakumwacha hivi. Mungu anaye malengo ya kumpeleka huyu mwanadamu, anaye malengo ya kumpeleka huyu mtu. Huyu mtu hapaswi kupotosha njia zake. Kuna eneo ambalo Mungu anataka mpeleke. Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 8, mwanadamu anapelekwa mahali ambapo ametengenezewa panaitwa bustani ya Edeni. Mwanadamu anapelekwa hapo. Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 17, Mungu anamwambia nimekuleta hapa, malengo yangu mimi kuumba mwanadamu ni kukuleta kwenye bustani ya Edeni. Hallelujah. Hallelujah church. Nikuleta hapa CV namba moja kwa Mungu, kwa mwanadamu, kwa ajili ya maisha ya mafanikio. Sio kwamba awe na ndoa kwanza, sio kwamba awe na nyumba kwanza, sio kwamba awe na magari kwanza. CV namba moja kwa mwanadamu, amen, kwa Mungu wake ni kuwa nafsi iliyo hai. Ndio maana nikasema mafanikio sio nyumba, mafanikio sio magari. Wala usikubali kuambiwa pokea nyumba ya kimiujiza, wala usikubali kuambiwa pokea gari ya miujiza. Yoyote yule anayetokea anasema pokea nyumba ya miujiza, muulize itakujaje, itakujaje? Akija nabii kukwambia pokea uhai wa kufanikisha nyumba, pokea uhai wa kufanikisha magari, pokea afya, wewe sema napokea, kwa sababu nafasi namba moja Mungu alimtengeneza mwanadamu, utambulisho wake namba moja ni uhai. Mbona mshangilie Jesus? Utambulisho namba mbili ni majukumu. CV namba mbili ya mwanadamu nini? Ni responsibilities, ni majukumu. Na ndio maana Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 15, nani nataka nisomee haraka sana hapa? Mwanzo 2 mstari wa 15, CV namba mbili ni majukumu, responsibilities. Mwanadamu anapokosa kutambua kwa nini leo huko duniani unapewa vitu ambavyo si vya kwako, unadanganywa. Mungu anachukia watu wake kudanganywa. Mungu anahitaji aone watu wake wanaishi katika uhalisia. Nisomee Maisani.
Mwanzo 2:15, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamtoa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni,
Akamweka kwenye bustani ya Eden
ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza. Kwa hiyo unaweza kuona lengo la kwanza la uumbaji wa Mungu, uumbaji wa mwanadamu kutoka kwa Mungu Baba, amen, ilikuwa namba moja, mwanadamu aishi kwa furaha, aishi kwa amani, amiliki, atawale, awe sura na mfano wake. Zaburi ya 82 ule mstari wa 5 na wa 6 asema, ninyi ni miungu na wana wa Mungu aliye hai, msipojitazama mtakufa kama wafavu wapumbavu.
Maana mpango wa Mungu wakati anatengeneza koloni lake duniani, Mungu alitamani afike, ashuke kwetu, atuone tunamiliki, atuone tunatawala, atuone tuwe na heshima, tuwe na enzi, tuwe na maongezeko. Mungu alitamani hivyo. Na baada ya Mungu kumweka mwanadamu kwenye bustani ya Edeni, Biblia yangu inaniambia kila jioni Mungu alikuwa akishuka kwenye koloni lake, kwenye koloni la, kama leo nyinyi mnavyokaa hapa Tanzania, ninyi ni koloni la Waingereza, si ndivyo jamani? Waingereza wanawanyonya, wanakuja na watembeleni hapa, wanasema ninyi tuwachimbie madini yenu, alafu sasa tunachimba, tunaweka mikataba ya miaka 100. Mtu mmoja sema amina. Miaka 100. Miaka 100 unaishi wewe. Kwa hiyo wana vizazi vyao mpaka vizazi 20 wanaviweka hapo, wanazidi kuwanyonya. Kwa hiyo Mungu yeye akaweka koloni lake duniani, panaitwa Edeni. Sema Edeni. Kila jioni Mungu alikuwa akiwatembelea. Mungu anajisikia raha, sema raha, kumtembelea mtu, mtoto wake mwenye malengo, mtoto aliyojaa nguvu za malengo. Mungu akutembelee kama una malengo. Na sehemu nyingine sema mimi ni Mungu ambaye anachukizwa na mtu mwenye nia mbili. Na mfananisha mtu ni kama mawimbi yaliyochafuka. Leo anaanza biashara hii, kesho anaenda nyingine. Leo anafuga kuku, kesho anafuga bata. Leo anafuga simbilisi, kesho anakuja sungura. Mungu anasema no, hujapata faida ya sungura. Leo unakimbilia kufuga simbilisi, hujapata faida ya kuku. Leo bata mzinga. Wewe Mungu anakuona kiheduhedu, sema kiheduhedu, kimbelembele. Kuna vimbelembele wako kwenye sura ya Mungu, wameokoka, watakwenda mbinguni. Hebu jishangilie, utakwenda mbinguni. Lakini acha kuwa kiheduhedu, acha kuwa kimbelembele. Mungu anataka watu wenye malengo. Tumeona Yoeli 2:2, sio? Anasema watu ambao safu zao hawakuweza kupoteza, hawakuwa na hamu ya kukimbilia biashara ya mtu. Amen. Wao walijua kama natengeneza pumba, watu wenye kuku watakuja kununua. Amen. Mimi wajibu wangu ni kukusanya mashudu mahali popote pale. Wajibu wangu ni kukusanya pumba mahali popote pale. Nitauzia watu wanaofuga kuku, nitawauzia watu wanafanya hiki na hiki. Mimi wajibu wangu kwa kuwa na kamera, wacha nianzishe studio, nitapiga picha za mnato, nitawasafishia, nitapiga pasipoti. Lakini kwa siku lengo langu mimi kumiliki television, kumiliki TV, studio kubwa. Hebu Mungu akupe katika jina la Yesu. Uwe na malengo kwenye maisha yako. Mungu akupe malengo in Jesus name. Mungu akupe malengo katika jina la Yesu. Upewe malengo in Jesus name. Hallelujah church. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mambo makuu matatu kwenye maisha ya malengo. Amen. Ukiyakosa haya mambo makuu matatu, sielezi funguo ambazo nitawaambia, lakini mambo makuu mangapi? Matatu. Jambo namba moja, lazima uwe na kitu kinaitwa vision, uono. Kwenye malengo yako yoyote yale, lazima uwe na uono. Uono tunasema hivi, uono, unaona nini unachokitaka kukifanya. Amen. Hiyo ni vision. Unaona nini? Unaona nini? Je, ni kweli manyoya ya sungura yatakusaidia wewe kulipa ada za watoto, sio? Na baada ya kujua hilo, umeona huu maono, unakwenda kuuliza, ili nipate manyoya safi ya sungura nitakaofuga mwenyewe, ni dawa gani hao sungura wanatakiwa zitumie? Si maana lazima uwe na vision. Sema vision. Maono. Lazima uwe na nini kanisa? Sijasema revelation kule, ufunuo. Kuwa na maono. Mtu mwenye malengo, narudia, mtu mwenye malengo, my daughter Lightness. Mtu mwenye malengo, demand kwa gharama zozote ile, kuwa na maono. Usianzishe vitu ambavyo watu wengine wameanzisha. Lazima uwe na uwezo wa kugundua fursa, sema amen. Alafu itafsiri hiyo fursa. Ona kuna watu wana shida sehemu fulani. Hawa watu nikiwaletea hii hapa. Sikilizeni, matatizo yoyote ni fursa kwa mtu ambaye mwenye maono. Watu unaweza ona hakuna duka kubwa la dawa hapa. Ni kweli una mtaji, Ni kweli unaweza kwenda kukopa, lakini kama huna maono, amen, utaishia kuanzisha biashara ambazo hazina nguvu. Utaanzisha biashara ya vinywaji wakati watu wanavyo. Lazima ujue hakuna duka la dawa hapa ambalo ni ambalo lenye uhitaji mkubwa, na kama lipo hakuna wauzaji walio busara, hakuna wauzaji wanaweza kutengeneza wateja wakavutia. Kwa nini nifanye? Unachokifanya ni kutafuta capital, unatafuta mtaji, hiyo kwa njia ya mkopo au kwa namna yoyote unatengeneza duka. Na mimi mwenyewe nitakaa kama nani? Kama mshereheshaji kuleta wateja. Watu wanasema kuna maduka mengi ya dawa, lakini duka la fulani ni lenyewe. Shangilia Bwana Yesu. Maono, lazima uwe na vision. Anayefurahia sema amen na nguvu. Nani anafurahia? Niendelee tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Yesu makofi basi nisikie. Namba moja kwenye malengo, kwenye kutimiza malengo. Mnakumbuka kwenye Yoeli 2 ile mstari wa 2 na 7 anasema hivi, hawa watu japokuwa walikuwa wanatishiwa, mnakumbuka vizuri? Huko walikuwa wakifukuzwa na mioto, na mbele kuna mioto, sio? Na wengi walikuwa na uawa, nyuma yao kuna jangwa, lakini mbele kabisa wanaona Eden. Biblia inasema hawa watu, sio? Wao walikuwa wanakwenda mbele wakikabili kule wanakotaka kufikia, na wala hawakupoteza safu zao. Hawakwenda kwa Josephina. Josephina alibaki kwenye safu yake. Sasa alibaki kwenye safu yake. Eva alibaki kwenye safu yake. Pastor Nani alibaki kwenye Mbilinya kwenye nafasi yake. Pastor Dave alibaki kwenye nafasi yake. Pastor Nani Richard alibaki kwenye nafasi yake. Kila mmoja alibaki kwenye nini? Mtagombana kweli? Mtagombana kweli? Narudia, mtagombana kweli? Shida imebaki hapo unapokosa maono. Wewe ukiona mwenzako anatangaza tu wax za Kigoma sio wapi, na wewe ndio kwanza, kwa sababu una hela yenyewe mkopo, hela ya mume wako alikupa tena ya mkopo, na wewe unakwenda Kigoma. Anauza magadi na wewe unauza magadi. Una maono ya hii sabuni za magadi wewe? Kila mmoja ashike kichwa chake, sema halo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na maono. Kuwa na maono. Wakati naishi pwani, kuna watu pwani, kuna maeneo ya joto. Lazima ukae. Unajua unapoona shida, anza kujua hii tabu hii ni fursa. Hii tabu ni fursa. Tengeneza. Ona, nikiwa Dar es Salaam, nikiwa mahali pale Buguruni, niliona watu wanauza dagaa. Dagaa hao Mwanza. Na mimi nataka niuze dagaa. Lakini nikamwambia Mungu, nataka maono, nataka uono, yani vision. Amen. Sio revelation. Vision. Mimi najua nazi nikizichukua saa 6, kama nazi nzuri ikifika saa 6 zinapasuka zote. Kwa wateja sipati sana. Kwa hiyo nikasema ninakwenda kununua dagaa. Nakumbuka nilianza na mtaji wa shilingi 5,000. Nikaenda Kariakoo Shimoni. Nikanunua kilo kadhaa, wakati huo kilo shilingi 700 hivyo. Nikanunua kimfuko changu. Natoka pale, mimi nilikuwa Buguruni ule sana, mitaa yote nimetembea sana mimi kule. Nimefika pale nikasema ili niweze kufanya hii biashara, nisikilize. Ili niweze kufanya hii biashara, nikatengeneza kameza kangu kama hivi. Nikaweka dagaa, nikachukua glass, nikaenda kutafuta glass. Kuna watu nimekuta wanapanga dagaa zao, sawa hivi. Sawa. Mimi nikachukua glass, nachukua dagaa na kwenye glass. Unajua watu wanapokuja kwa wateja kununua wanahisi kwenye glass kuna dagaa wengi kuliko wale waliopangwa chini. Kwa hiyo mimi na kwenye dagaa kwenye glass naweka juu kabisa, wanamwagika hivi. Ndani ya wiki moja wateja kwa nikimbilia. Namtaka yule kijana kwa mabini wake na wamama pale. Mimi dagaa yako ni wazuri, afu anapima wengi. Kumbe nikipiga hivi, chap, nikiweka hivi, na muongeza chap, na muongeza chap. Unasikia? Wanamwagika chini. Nikipiga hivi, tayari shilingi 200 200 inakwenda. 500 500 inakwenda. Nikatengeneza mtaji within a month, ndani ya mwezi mmoja, kutoka 5,000 mpaka 80,000. Kwa kuna vitu ambavyo vipo na 80,000 ilikuwa ni hela nyingi sana. Nikaanza sasa mimi kuanza kunywa juice taratibu na jua kali. Nikaanza kuondoka kula mihogo dume. Kuna muhehe mmoja alikuwa anauza pale. Na yeye mpaka amejenga jumba. Vision kwa kuuza mihogo. Unasema nini? Wewe unaona kama unataka tu, nataka nimiliki mgodi wa dhahabu. Huyu alimiliki Wa dhahabu alianza, alikuwa na hiyo vision. Sikiliza, namba 2, ili uweze kwenda kudumu kwenye malengo unahitaji kuwa na mission. Sema mission. Mission ni mipango. Sema mipango. Sawa? Mipango. Ukiwa na vision alafu unakuja na nini? Mission. Huwezi kufika mahali wewe ukapata shida kwenye maisha yako. Wewe vision yako ni nini sasa? Baada ya vision, mipango inahitajika sana kutimiza ile vision yako. Amen. Namna gani nitapata hiyo fedha? Sio? Nitairudisha kwa wakati gani? Hakuna huduma yoyote isipokuwa na mission, revelation na mission, au vision na mission. Vision unaona, mnaanza kuona, naona nini mbele, sawa? Naona nini mbele? Kile ninachokiona lazima nikiwekee mikakati, mipango, mission. Somebody say amen. Unapanga nini kutimiza kile unachokiona dota? Unapanga nini? Sio maneno tu. Na hii kitu hivi vyote unatakiwa uone, sawa? Alafu tafuta mission. Namba 3, passion. Passion nini kwa Kiswahili tumesema? Kuwa na msukumo nacho. Kile unachokiona, mipango uliyowekea. Je, una msukumo na hicho unachokifanya? Umeweka motivation ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Una msukumo nacho, unakipenda hicho kitu. Maki watu leo wanapenda kula nyama ya kuku, sio? Wanapenda kula nyama, lakini kugusa mavi ya kuku, kufagia mavi ya kuku, wanaona kama wanakufa. Sasa wewe utafuga kuku wewe? Lazima ujue passion, love. Unataka kufuga mambwa, unataka kuuza mbwa wa German Shepherd, unauza mbwa, mbwa mmoja ni milioni 1, wakishazaliana 500,000, 800,000. Lakini mavi ya mbwa tu ukiyaona unatema mate. Sasa je, passion ya kufuga unao? Ndio maana watu ingia ndani utakuta amevaa overall yake na amevaa gloves, anakusanya mavi ya mbwa. Wow, analeta kwenye nini, kwenye ndoo. Wow, anapasha, lakini hapo kwenda mwingine afunika anafanya. Sasa utakuwaje wewe uliofanikiwa? Ni hali ngumu. Kuna watu nawaambia mpaka sasa naongea nyinyi. Watu wanasema mafuta yamepanda bei, lakini kuna watu hawajui kama mafuta yamepanda bei. Kwa sababu mifumo base walioiweka ni njema. Kuna watu wanakula dagaa sasa hivi, hali ni ngumu. Wenzako dagaa ndio anachukua anapeana na kuku, anawapa kuku wale. Yeye anakula vitu ambavyo anachokitaka yeye kula. Lazima muelewe. Maskini unasikia kula dagaa, dagaa una vitamini nyingi sana. Ni maskini. Umaskini sisemi sio dagaa, lakini unaipamba dagaa kana kwamba wewe hiyo dagaa, wakati mamangu mpaka anazeeka miaka 80 pale ameshanipikia sana dagaa. Mimi huwezi kunitisha dagaa, dagaa wazuri, mwanangu kula dagaa. Kuna suluhisho lipo, kuna mboga mboga vizuri, kuna mayai, wanatakiwa waone kula, asema kuleni kuku, samaki, maziwa na nini, na utapata afya njema. Hivi vitu unatakiwa uwe navyo, lakini kama umekosa vision, namba 2 umekosa nini? Mission. Namba 3 umekosa nini? Anasema life is reduced. Your life is reduced to zero. Maisha yako sasa, sijui maisha yako yamepunguzwa kuwa sifuri. Hebu Yesu akupe kushinda katika jina la Yesu. Nguvu ya malengo iwe juu yako. Mtu mmoja asema, Bwana Yesu, nahitaji nguvu ya malengo. Nguvu ya malengo iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Iwe juu yangu in Jesus name. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Ni mpango wa Mungu, lazima tutambue. Kama unaandika kwa spidi sana, mpango wa Mungu lazima tutambue. Lazima tutambue. Mungu anachukia sana kutuona sisi sio kitu. Ni mpango wa Mungu. Wewe ambao umempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu tulisema Yesu ndio limbuko. Yesu Kristo ni Adamu wa pili. Yeye alikuja kuja kulipa penalti, kulipa ile adhabu ambayo Adamu alishindwa kwenye Mwanzo mlango wa 3. Yesu akaja, yeye anajitambulisha kama nuru. Yesu amekuja, anajitambulisha kama mfalme.
Yesu amekuja, anajitambulisha kama ni njia, kweli na uzima. Yesu anajitambulisha hivyo, lakini mpango wake Mungu aliye hai ni kutuona namba moja, sisi kuwa ni somebody, kuwa ni watu. Amen. Kuwa nani? Somebody. Namba mbili, Mungu hataki sisi kutuona tuwe watupu. Yaani Mungu anachukia kutuona sisi tupo watupu. Yaani God hates to see us in emptiness. Amen. Mungu anakuchukia, anakuchukia love kukuona wewe upo tu kama binti, unamaliza chuo, unafika mahali unaulizwa unafanya nini sasa? Nasubiri ajira. Yaani Mungu anakuchukia. Ajira haifiki leo wala kesho. Wala Mungu afurahii kukuona unapiga lipstick zako nini nini, nyusi zako unazichonga chonga mpaka zinakwisha, wakati una nyusi nyingi tu ndani bado ungeziacha. Siwasemi mimi, makasema bwana niangalia mimi. Mungu anachukia unachonga tu krichi krichi krichi, hata shilingi 100 huna. Mungu anakuchukia. Nataka nikwambie kila aliyozaliwa katika hilo namba 2 nachongea, kila aliyozaliwa aliyompokea Yesu Kristo, yoyote aliyempokea Yesu Kristo, by nature, kwa asili kuna kitu ndani yake. Amen. Ambacho hicho kinaweza kikibadilika mara moja, amen, kinakuwa utajiri. Kikibadilika hicho kitu ndani yako mara moja unakuwa bilionea. Ndio maana kwenye Mithali anasema kipawa ni kama kitu cha thamani, kila mwenye nacho ugeukapo hufanikiwa. Usijione wewe umetengwa, wewe una kitu. Nataka niwaambie kitu kimoja. Yusufu, sawa, yeye alikuwa na kitu, alikuwa akiitwa Bwana muota ndoto. Ile neno muota ndoto, sema muota ndoto, ikamfanya Yusufu kuwa waziri mkuu. What do you have? Una nini? Kuna watu hawajagundua talanta walizonazo, badala yake shetani amevigeuza hizo talanta kuwa watu wenye majungu, watu wenye maneno, watu hawakai majumbani mwako. Ukipigiwa simu, shoga, unajua nimepigiwa simu na fulani, wewe inakusaidia nini? Inakuingizia shilingi ngapi? Wewe mwanaume unanitazama kwenye kipindi cha saa ya urejesho, wewe mwanamke unanitazama kwenye kipindi cha saa ya urejesho, mwanaume nawafundisha wana Victory Faith. Unajua muda unaopoteza, dakika unayopoteza, hutaweza kurecover, hutaweza kuirejesha, hutaweza kuirudisha kwa namna yoyote ile. Mungu hajakuumba wewe kuwa debe tupu. Shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo. Wewe, you are somebody. You are somebody. God created you, amen, with a great purpose. Mungu amekuumba wewe akiwa na malengo makubwa. Namba moja, sawa, umiliki, utawale, uongezeke, utiishe. Mungu amekufanya uwe anajivunia. Lakini Mungu anapokuona kijana anatembea, umemaliza chuo kikuu, unasubiri ajira, ajira haifiki, ajira haiwezi kufuata wewe. Lazima ujue magumu unayopitia, badilisha magumu uliyokuwa nao kuwa fursa kwenye maisha yako. Hayo ndio malengo. Tuwaambie watoto wetu, unapouliza maswali, what are you going to be? Anaposema I'm going to be a doctor, simamia njia zake, mwelekeze, simame hapo. Biblia inasema kwenye Yoeli 2, wale watu hawakupotesha safu zao, wala hawakupotesha. Yeremia 35, wana wa Rekabi hawakupotesha safu zao, walibaki pale pale, wakajilinda, wakajitunza, wala vileo hawakuingia kwenye vinywa vyao, walibaki pale pale. Iwe kwako in Jesus mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo namba 2, Mungu anachukia wewe kufanya kwa nini? Kwa mtupu. Kwa nini? Kwa sababu Mwanzo kitabu cha kwanza, yani Mwanzo chapter, Genesis chapter number 1. Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza, Biblia yako inasema, anasema hapo mwanzo, sema hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Namba 2 anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa. Hebu niambie, nchi ilikuwa ukiwa. Maana ya ukiwa maana yake ni tupu. Mungu hakutaki uwe mkiwa. Mungu hataki uwe empty. Anasema nchi ilikuwa nini? Ukiwa, ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu yake.
Unalalamika. Mungu hataki kuona wewe unapiga soga za lawama. Mungu anahitaji kile ulicho nacho, amen, kigeuze kiwe fursa, hatimaye usaidie watu wengine. Kuna mtu anaweza kunisemea amen ya nguvu? Hakuna mtu aliyokuwa mtupu kwenye maisha. Kila mmoja ana kitu ndani yake. Shida kwamba ugunduzi, the spirit of or discovery imekosa ndani yake, lakini mtu anayesema naye sasa, roho ya discovery iwe ndani yake in the name of Jesus. Iwe ndani yake in the name of Jesus. Iwe ndani yako in the name of Jesus. Roho ya ugunduzi ndio itakufanya ufurahie kwenye maisha. Namba tatu, namba tatu, namba tatu. Mungu anachukia nini? Mungu anachukia nini? Mtu ambaye hajitambui yeye ni wa aina gani. Mtu ambaye hajitambui yeye ni wa aina gani, au unaishi wapi. To discover where you belong. Yaani lazima uwe na uwezo, my daughter, wa kujigundua wapi sehemu yako. Wewe ni wa wapi? Ni waliofanikiwa, waliofeli? Chagua, chagua. Ndio maana mbele Mungu anawaambia wana Israeli kupitia Moses, anawaambia waambie mbele yao kuna choice mbili, kuna mauti na uzima. Mimi ni Mungu na washauri wachague uzima ili wafanikiwe. Kwa lazima wewe, Mungu anakutaka ujifunue wewe ni wa wapi. Ndio maana Yesu Kristo akaja. Amen. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea, wote waliopokea ile nuru wakafanyika kwa watoto wa Mungu. Ufunuo 5:10 anasema nao wakafanywa kwa wafalme na makuhani wanaotawala juu ya nchi. Kwa Mungu anakuhitaji wewe uwe ujifunue. Sema najifunua. Sema najifunua. Sema najifunua. Ujitambulishe wewe ni wa wapi? Wewe ni wa mtu gani? Wewe ni wa wapi? Kuna mtu anasema mimi na nguvu. Hallelujah. Ukijitambua hutachezewa. Ukijitambua hutakubali kuchezewa. Hutakubali kupoteza muda. Kwa sababu wewe hutaki kupotosha safu yako. Safu yako ni gani? Safu yako ni gani? Unaweza andika mwenyewe, safu yangu mimi ni hii hapa. Kwa maana nzuri, kama una peni nyekundu, unaweza mimi safu yangu ni hii hapa. Nahitaji hapa. Sikiliza, lazima uwe na safu. Engineer ni fundi mjenzi. Ni masonic. Si ndivyo? Ni masonic. Kupitia ujenzi wake amejenga nyumba. Hakwenda kwenye randa, kwenye nini wale mnaita nini sio? Seremala. Hata kama anazijua jua. Lakini ground yako ya mafanikio hata kupaua inakuja by chance, si ndivyo? Ground yako ni kusuka madude haya. Wewe unakaa hapo kama ni huku kwenye roofing na kadhalika, lakini watu wakikuangalia wanasema hivi, mtu kunyosha ukuta hapa ni Richard. Yaani watu wakujue kwamba wewe ni wa aina hii. Ananielewa? Sema mimi nguvu. Watu wakujue wewe ni wa aina hii. Huyu mtu ni wa hapa. Shamba unasema. Unajua unapokosa kujifunua, kujionesha wewe ni wa aina gani, utachukiwa na kila mmoja. Au utakaa na watu alafu mwisho wa siku unakosa kuwa na mwendo. Yaani mtu anakujua, akisha kujua alafu sasa anaona huna faida, yaani utoe, huna effect yoyote kwenye maisha yako, huna impact yoyote, anaona umepungukiwa, anaamua kuacha. Ni muhimu kutambua where you belong. Amen. Where you belong. Unaweza kumshangilia Yesu nisikie? Hallelujah. Nafundisha vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ndivyo ilivyo, mpe Yesu makofi sasa. Mtu mwenye malengo hayuko tayari kupoteza chochote. Narudia, mtu mwenye malengo, a man with a purpose, he is not ready, amen, to vanish any. He is not ready, amen, kuacha chochote ambacho kitampa mafanikio. Mtu mwenye malengo, watoto wazuri wakiwa na malengo kwenye kusoma hawatakubali kucheza, kwa sababu kusoma kwao, wanapoulizwa nyinyi, wewe unataka uwe nani? Kuna watoto hapo wanasema nataka kuwa nesi, si ndivyo? Nataka kuwa daktari, Kwa nani? Engineer, nataka kuwa lawyer, mwanasheria. Kwa vyovyote hautapoteza muda. Mwalimu anapoingia darasani lazima mtamsikiliza mwalimu, si ndivyo watoto? Shangilia Bwana Yesu kama unanielewa vizuri. Lazima mtamshangilia nani? Mwalimu. Mtamsikiliza mwalimu. Utauliza swali kama uelewi, mwalimu atakufundisha. Na mwalimu anapenda watoto ambao wanauliza maswali, watoto ambao wanaelewa. Na ndivyo Mungu anasema yeye hahitaji kumwona mtu ambaye ni mtupu. Amen.
Amen.
Maisha bila malengo ni sawasawa na gari ambalo linatembea usiku halina taa. Maisha bila malengo ni sawa na gari linatembea usiku ambalo limekosa taa. Unahitaji kujua. Nimependa ule mstari wa 7, Yoeli 2:7. Anasema wanafikaje kwenye malengo yao? Amen. Wanafikaje kwenye malengo yao? They walk everyone, amen, in his way and everyone in his path. Wanafikaje kwenye malengo yao? Kwa sababu kila mmoja anatembea kwenye njia yake. Amen. Kila mmoja anatembea kwenye safu yake. Huyu mtu hawezi kufika mahali ukagombana. Ananielewa, tuseme amina nguvu.
Amen.
Nimekwambia hivi, kama unafuga dagaa, sema amen, vile samaki vidogo vile, wewe uhitaji tena kufuga masamaki makubwa, sio? Dumu hapo, kwa sababu dagaa wanalisha kuku, sio hivyo? Baki hapo, wateja wako watakuja kwenye dagaa. Kuna watu wanaelewa vizuri hapo. Wewe unafuga kuku wa kienyeji. Eti unafuga kuku wa kienyeji, unasema hawa ni shida sana kwa nini? Kuwalea. Hebu niwaulize swali moja na mnijibu kwa haraka. Hivi kuku wa kisasa na kuku wa kienyeji nani mwenye bei kubwa? Haraka haraka. Unajua kuna vitu ambavyo yapo. Sawa? Nimesema lazima ujigundue. Kuku wa kienyeji ukipata fursa, ukapata muda, ukawa na incubator, sawa my daughter? Ukapata, ukahakikisha kuku wanataga, ukatotolesha wa kuku angalau 100, wanakaga miezi mitatu tu, ambao wamelishwa serious. Wamelishwa serious. Kuku sasa hivi wa kienyeji bei ya chini aliyoshiba vizuri, bei ya chini utauza kwa shilingi 10,000. Bei ya chini, kwa sababu kule wanauza shilingi 16,000 na sasa mpaka bei sio 18,000. Hebu just imagine ukifanya ukawa mvumilivu, tunakwenda huko sasa, sawa? Ukawa mvumilivu, ukapambana nao, mayai ya kuku wa kienyeji unakusanya ya kutosha, unaingia kwenye incubator, unakuwa na plani, tutajibu sasa, unakuwa na ngoja niache kwanza. Kuna mavitu ambapo yapo, unajua kuna mavitu yapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mavitu yapo, lazima tutambue. Anasema hao wao walishindaje? Anasema walishindaje wale watu? Kwa sababu kila mmoja alitembea kwenye njia yake na kila mmoja alipita kwenye mapito. Upite kwenye pito lako katibu, pita kwenye pito lako Mbilinyi. Mbona useme amina nguvu? Pastor David, pita kwenye pito lako. Acha kiheduhedu. Wewe tengeneza fursa, alafu taka tukuone. Sawa? Wewe umetolea kitu ambacho wengine wakija wanachanganyikiwa. Unajua kuwa bilionea ni kitu kirahisi sana. Wale mabilionea hao unaona hao waligundua hizi taa ni vipofu. Hebu nasemaje? Wamegundua leo. Mitandao mnayotumia, hata sifa hawana. Bill Gates alidisco chuo kikuu. Unajua unajua disco? Yaani unasoma miaka mingapi minne alafu na disco ni sawa na sifuri. Lakini leo ndio bilionea. Umeelewa? Leo ndio bilionea. Kuna mavitu yapo. Kuna mavitu yapo. Wewe tembea kwenye njia yako. Mimi leo siwezi nikaiga kufundisha au kuhubiri kama my spiritual father. Haya ipo. Nitapoteza mwelekeo. Umeelewa vizuri? Mimi nafundisha na hubiri kama nilivyoitwa mimi. Japokuwa nakuwa inspired. Kwa nini baba anafundisha mambo mazuri zaidi? Ni msomaji. Anakesha, anajenga kwenye utaua. Haya ndio mambo ya kufanya nini? Ya kuiga na kujifunza. Lakini sauti yangu, amen, capacity yangu nahitaji kuiraise nyuma ya studies, nyuma ya kujifunza. Lazima hii ni njia yangu. Na hata Mbilinyi hata sema nataka nifundishe kama prophet, utafeli. Unasema maki unasemaga somebody seme, na wewe sio unafundisha hapa unakuja hapa na somebody seme, unasema aha, kwa sababu si ya kwako. Lazima utafikaje kule? Kwa sababu una njia yako.
Una safu yako. Mtu apokee safu yake, mtu apokee njia yake, na ufike kwenye hatima yako. In Jesus mighty name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi nisikie. Hallelujah. Hallelujah church. Malengo ni jicho. Kama unaandika, malengo ni jicho linaloona hatima ya kesho. Malengo ni jicho, amen, linaloona hatima ya kesho. Ukiwa una aim, sikiliza vizuri, ukiwa unafanya nini? Unalenga. Aim, neno aim ni lengo, amen. Ukiwa unalenga adui, ukiwa na bunduki, sema silaha, amen. Unapolenga, sawa, kuna kitu kinaitwa foresight. Kwa inaanza kuna rear sight, alafu foresight, alafu target. Sema rear, foresight, target. Target na naieleza malengo. Umeelewa vizuri? Ana neno sema mimi na nguvu. Ukishika hiyo silaha unataka kupiga shawa mnyama, ni lazima tuweka hapa, uangalie kwanza kuna kamwanya kanaitwa mende hapo, unakaangalia hivi. Amen. Alafu kule mwishoni kule hapa pana kichuma kingine, sema ndio baba. Na niwafundisheni, tikisa kichwa chako hapa wewe. Kule mbele kuna kichuma, unasikia? Haka kichuma kadogo kalikonyanyuka hivi kanakusaidia kuona target, kile unachokilenga wewe. Wewe angalia tu macho yako miwili hivi, hupigi. Lazima ufumbe jicho lako moja, uminye hivi, uangalie, uoanishe. Sema pastor wewe, uoanishe kati ya mwanya, mende, mwanya na mende na target ndio unapiga. Wewe kielele chako wewe pota pota mimi napiga. Unapiga inaenda huko, risasi inaenda huko. Kwa sababu gani? Unajua Mungu anapenda watu wenye nidhamu. Watu wenye nidhamu. Mashetani anawezaga hivi. Yaani umefika mahali wanamiliki na kutawala wengi hawamjui Mungu. Wewe mtu anakusaidia sema asante Yesu, kwamba Yesu amekuja kukusaidia. Kuna rafiki yangu alipewa container nzima. Sawa, aliomba, sawa, wakati kwenye taasisi ambayo nilianzisha pale Mioda inaitwa. Aliomba na mimi nilimsaidia. Na wewe usimekaa Kibaha, anaitwa Obedi, sawa? Wewe pa. Mimi nilimsaidia ile kitu. Wakati nikiwa kule Emirates waka respond kwa sababu ya ile proposal na kila kitu. Wakamletea container kwa sababu nilikuwa na mpango tukiwa pale angalau tufungue shule kubwa. Amen. Kwa hiyo proposal ikapita ili kupata ile shule kubwa angalau tupate kompyuta kadhaa, mabenchi, yani viti vya kukalia. Tukaletewa sawa container nzima na milioni 15. Milioni 15 si mchezo. Milioni 15 zimeingia. Sasa yule bwana mdogo alipozipata sikio na wale wazungu wa Ujerumani mpaka kesho naendaga kule. Wakaja, yeye akasema, oh thanks God, you know God is provider. Yule mzungu alimshika shati hivi akasema, Mungu wako amekuletea hivi. Umeelewa vizuri? Mungu wako, unajua warokole wanaweza kusikitika jamani. Si nyinyi, kwa sababu gani? Kweli Mungu hajatembea kwa miguu, amekuletea. Sawa? Wewe uliniomba mimi nimekupa. Habari Mungu wako kaa kwenye chumba chako kule, nenda kamsema Mungu asante. Lakini wewe mtu amekuwa wewe amekupa mtaji. Mbona umefunga na kuomba mtaji hujaji? Ndio maana nikasema hivi, there is no miracle money. Na mfike mahali muelewe hicho kitu. Kila kitu kinatengenezwa. Mungu anamheshimu mtu mwenye malengo. Anampenda huyo mtu na anamsaidia mtu mwenye malengo yaliyo sahihi. Wewe unasema Mungu sawa, ulifunga na kuomba, hii ni siri yako na Mungu. Ndio maana nikasema ile supplication kama unakumbuka. Sawa, sala na dua lazima ufikie kiwango hicho. Ni muhimu sana kutambua Mungu hajakuweka duniani kuwa si kitu. Na unaweza ukajaza tu idadi ya duniani. Mungu anasema tu huyu si ni push na gari, si ni, kwa sababu amejaza tu, na Mungu yeye hakuui. Yesu ni kiteta, mfahamu hicho kitu. Unaweza kaa duniani ukaongeza idadi, unajua hilo? Yaani asubuhi wenzako wanapika chakula na wanakwenda na mtindo huu. Akatoka hapa akaenda kwa dada Doli pale, anakuja Oli, nakwambia mchungaji amefundisha leo kule. Ehe, hivi ulielewa ile somo? Nilielewa. Muongo, inafika saa 4 anajua chai atagonga. Sasa mpe nafasi ya kuomba, kuombea chai. Na kwambia unasikia Baba, katika jina la Yesu, Ibariki hiyo chai kwanza, bariki hao watu kwanza. Umewapa pumzi na uhai, mke wake na mume wake na watoto wake na dagaa waliomo ndani, sio anataja na kila kitu. Wewe kuombea chai unaombea masaa 6. Ni Mungu ili kwamba kuone kwamba una upako humo ndani. Ushetani mtupu. Lazima ujue ya kwamba Mungu amekuweka duniani sio kwa prapra. Haleluya. Hujaumbwa kuwa mtupu wewe. Akiombea chai saa 5. Mke wangu saa 5 hiyo. Story. Mchungaji Lombano anajua kufundisha. Ni kweli. Yaani wambea hukumu ndani. Na mwisho wa siku mwisho, lakini yule mchungaji mnaona mbona kama mjanja mjanja, mbona kijana hii. Mnaanza kuingiza ingiza mambo ndani. Saa 5:30, saa 6, Karo vipi? Zinakaangwa kidogo kule, chwa, chwa, chwa. Ikiletwa kwa msosi, maombi. Baba tunakushukuru. Mungu umewabariki hawa. Bariki na mume wake saizi yuko juu ya ndege kule. Bariki sina nini. Anaombea vitu vingine hata eleweki. Anakula msosi, amemaliza. Jioni unasikia pia simu. Mama, au tu vipi? Shalom. Walokoni wa Victoria. Shalom. Shalom, uko juu. Niko juu namshukuru Mungu. Uko wapi? Ndio niko hapa kwa juu hapa nateremka huko nimetoka. Nakuja sasa hivi nikutie moyo mtumishi wa Mungu. Amen. Nakwambia boda anakuja pale. Anaanza story story. Inaliwa chakula cha jioni. Maombi ya nguvu. Alafu mnasema tunapendana. Mnapendana hapo wanafiki tu nyinyi. Lazima mjue Yesu hataki muwe watupu nyinyi. Kila mmoja akae kwenye njia yake. Jambo nielewi. Jambo nielewi. Kuna wambea wako ndani hii humu, walio wanu wambea wakianza kuomba baba wanaomba mpaka ukuta unaosukuma. Wanaomba, oh, wanafikiri mwisho mtu umemlisha, mtu umempa chai, asiombe kwa bidii. Hii church lazima tufike mahali tutambue Yesu alikuja mara moja, harudii tena kuja kuugua kwa mateso yako tena. Yeye alimaliza. Ndio maana ukifanya kosa, tubu hilo kosa, usirudie tena. Wewe songa mbele. Basi wala hana shida. Yeye alikuja tu kukutambulisha ili ni kosa. Umetenda ile kosa, wala sio shida. Sawa? Na umetubu, mimi ni Kristo, nimekusamehe. Mimi njia, uzima na kweli. Songa mbele. Basi. Ama alikuwa mzuri Yesu anasema ya kale yamepita. Tazama nimefanya jambo jipya kwenye maisha yako. Nani afanye akupe fursa hiyo? Wangapi wamefurahia somo? Hiyo amen si ya washindi. Wangapi wamefurahia somo? Amen. Kila mmoja alitembea kwenye safu zake. Kumbukeni Yoeli 2 mstari wa 7. Someni kwa pigeni mstari vizuri. Yoeli 2 mstari wa 7. Tumesema kwa nini walifanikiwa, my daughter? Kwa nini walifanikiwa? My daughter there you are busy. Kwa nini walifanikiwa? Ni kwa sababu kila mmoja alitembea Jack. Everyone, amen. Yani they walk sawa on their own way and paths. Amen. Hawakujichanganya. Kila mmoja alikuwa nini? Wangapi wameanza kufanya mazoezi kazi? Ile somo. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Nasema wangapi wako tayari? Kwa mantiki hii wana Victor tutapunguza kumuona atu yupo kwa nani? Kwa Josephina na wote. Tunataka kila mmoja akae kwenye njia yake na aoneshe matokeo. Acheni umbea. Mimi niwaseme, ndio baba yenu anasema acheni nini? Umbea. Na kule kanisa la saa ya urejesho, acheni umbea. Lazima kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Tukumbuke nasema kwa nini walishinda? Jibu la haraka nasemaje? Kwa nini walishinda? 1 2 3. Namba moja, hawakupoteza safu zao. Kila mmoja alitembea kwenye njia yake. Amen. Si majibu mazuri haya? Si mshangilie Bwana Yesu basi. Kila mmoja hakupoteza muda, kwa sababu utakwenda kwa mtu mwingine mwenzako. Unajua kwenye uponyaji tunatofautiana. Mwingine anatangulia kidogo kupona, mwingine anafuata, mwingine bado kabisa humo ndani. Bado kabisa. Unafika bado anakutusha jambo ambalo wewe ukasema hivi kweli ameokoka kweli huyu hapana? Kwa amepokea Yesu. Yaani jambo lizito unasema unasikia mwenzako unaweza kukuta unakutana mtu mwingine anatukana matusi. Malengo ni jicho. Malengo ni nini kanisa? Malengo ni jicho. Ukiwa na malengo, Mathayo sura 6 mstari wa 22, ukiwa na malengo yaliyo sahihi yanakufanya Uwe mtu wa thamani kwenye maisha yako, hutaweza kupoteza chochote kile. Mungu anahitaji watu wenye uono, wenye nini? Wenye uono. Unaona nini mbele yako? Amen. Unachokiona ndicho utakuwa nacho. Ezekiel aliambiwa, aliulizwa na Mungu, unaona nini? Akasema naona mifupa tena mikavu kabisa. Akasema umeona vema. Je, waweza kuiamuru mifupa ikawa jeshi kubwa? Ezekiel akamwambia Mungu, wewe Bwana, wewe Bwana wajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema hivi kwenye 6:22 Mathayo, anasema taa ya mwili nini? Ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Mwili wako wote utakuwa ni mwili na nuru. Taa ya jicho ni nini kanisa? Taa ya mwili ni nini? Ni jicho. Kwa hiyo malengo, my daughter Teddy, uko mbali sana. Malengo ni nini? Nimesema ni jicho. Jicho linaona pale. Amen. Unaona wapi? Nani anaona wapi? Unaona wapi baada ya mafundisho haya? Mafundisho ya mafanikio, hakuna kitu kingine. Hatupokei mafanikio kwa kupewa, tunapokea mafanikio kwa kujifunza, kwa kudumu, kwa kutembea kwenye safu zetu. Mtu mmoja aseme amina ya nguvu nisikie. Hiyo amina ya washindi, sema amina ya nguvu nisikie. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mafanikio yanayopatikana kama unakwenda shambani unang'oa miogo. Hamna hiyo. Hamna hiyo. Nenda popote utakapoenda, kila mafanikio lazima yaendane na misingi imara. Naweza kuona Mwanzo sura ya 11 ule mstari wa 6, watu walikaa wakakubaliana kujenga mnara, wakakaa wakaseti mikakati yao kujenga minara, mnara mkubwa, ule mnara wa Babeli. Lazima tumfikie Mungu. Mungu akakaa na mwanae Yesu Kristo na Roho Mtakatifu akasema, hawa watu tusipo waingilia watafika, watafika kwetu. Sasa tufanyeje? Tuwachanganye. Let us confuse their language. Kwa hiyo kuna maisha yapo ambayo wewe unahitaji kuyachenga, unahitaji kuwa nayo. Anasema jicho, taa ya mwili ni jicho lake. Mtu jicho lake likitoweka linakuja unaishi mahali ambapo hapafai. Yesu Kristo alipokuja duniani, yeye alijitambua. Amen. Alikuwa na malengo. Yesu hakukubali kuja duniani. Nisikilize kwa makini sana. Yesu hakukubali kuja duniani hivyo hivyo. Yesu alikubali kuja duniani namba moja, amen, kuhakikisha analeta ufalme ulioibwa. Amen.
Amen.
Ufalme ulioporwa kwenye Mwanzo sura ya 3, ufalme wa mwanadamu uliporwa. Adamu wa kwanza baada ya kuanguka, Adamu wa kwanza baada ya kula fungu la 10. Biblia inasema Adamu aliondolewa kwenye bustani ya Eden. Mkumbuke kwenye Yoeli 2 ule mstari wa 2 na 7, Biblia inasema kwamba hawa watu waliotembea kwenye safu zao ambao hawakukubali kupoteza njia zao, waliona Edeni kwa mbele, maana mahali pa matarajio. Kuna mtu anapoona mahali pa matarajio, mafanikio ni Edeni yako. Amen. Unapofika kiwango cha kuwa na hiyo ulimwengu wa success, ulimwengu ambao unatafsiri maisha ya Edeni yako, Mungu akupe in Jesus name. Kwa hiyo unachopaswa wewe kuangalia kuyaendea yale ambayo Mungu amekupa. Ndio maana nimesema nenda kwa njia zako. Yesu yeye alikuja, alikubali kuja duniani kwa jambo moja tu. Kwanza alikirimiwa majina, jina kupita majina mengine. Hiyo sifa ya kushangilia Bwana Yesu.
Amen.
Nani asikubali? Nani mjinga akatae kitu kama hicho? Yesu alikirimiwa thamani ya jina lake kuliko majina yote mengine. Amen. Lakini yeye akaambiwa yeye ni mfalme. Alafu Yesu huyu, jamani, rafiki yangu, akajipambanua, sema amen. Akasema mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo, akajipiga kifua, pasipo mimi. Maana mimi na Baba tu kitu kimoja. Mimi na Baba tu kitu kimoja. Kwa hiyo mtu hawezi kwenda kule. Yesu alijua malengo, nini anakuja kukifanya duniani. Alikuja kwa lengo kuu moja, kwa redemption, sema redemption, kwa ajili ya kuokoa. Alikuja, hakuja na vitu vingine tena. Hebu nisikilizeni wachungaji, nisikilize kwa makini sana. Yesu hakuja hapa duniani ili kuleta fashion. Ndio maana Yesu Alifanya miujiza, sawa, katika watu 100 viwete anamponya mmoja, umesikia? Anaponya wawili, viziwi anaponya mmoja. Alikuwa na uwezo kwa sababu yeye hakuja kwanza kwa ajili ya kuwafanya hao viwete na viziwi watembee. Sehemu nyingine Yesu aliwakuta wenye ukoma, wala kuwaombea. Mnakumbuka vizuri? Wala kuwaombea wenye ukoma 10, aliwaambia waende wakajioneshe kwa nani? Kwa makuhani, kwa wachungaji. Walipoenda kujionesha tu ukoma ukaisha. Amen. Yesu alileta ukombozi, na ukombozi wenyewe ni ukombozi wa fikra, ukombozi wa nafsi na ukombozi wa mwili, ukombozi wa roho, ukombozi wa nafsi na ukombozi wa mwili. Kwenye Warumi 8:23 anasema naye awatakase ninyi nafsi zenu, sio roho zenu na miili yenu. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema nani kuja? Kwa hiyo lengo kubwa la Jesus, kama unaandika, ni kukomboa. Kwa yeye alikuja hakuleta vitu vingine. Amen. Alileta ukombozi wa nafsi, roho na mwili. Vinginevyo Yesu angetuachia mahela sana hapa duniani, sio? Leo tungepata shida jamani. Tungepata shida. Wewe ulime ya nini? Yesu aliacha. Yeye alikuja tu kwamba kuleta ule ufunguo. Ambao hebu just imagine. Hebu jiulize kama sio Yesu, wewe ungekuwaje? Kama sio Yesu ungekuwaje? Maki ukumbuke Yesu alikuja alileta akili. Sema ndio baba. Sasa shetani alipora akili yao. Ina maana wote walikuwa mazumbukuku kabla Yesu kuja. Wote walikuwa mazumbukuku ndio. Walikuwa wakioana ndugu kwa ndugu. Si unajua hiyo? Walikuwa wakitembea na wanyama. Hamjajua Sodoma na Gomora? Hamjaona hicho kitu? Maka hata akili zilikuwa hawana. Yesu alikuja kuleta hiyo brain ikae sawa. Leo hii unasikia mtu anaongea, anatafuta mpaka nidhamu, heshima. Kama huyu ni ndugu yangu. Amen. Huyu ni mpendwa. Akili imekaa vizuri. Mshangilie Yesu kukuletea akili wewe. Hebu kwa mfano sasa angalia Pastor Mbilinyi tu, Yesu asingekuja. Unafikiri tunahubiriana hivi? Tuje nini? Saa ngapi? Shetani aliwaweza kule mababu zetu kule, aliwaweza, aliwanyonga kweli kweli katibu. Mtu anafika mahali anaanza kutembea kwa hivi, just imagine. Ana miguu miwili, anaanza kutembea kwa mikono sasa. Yaani ameona mnyama anatembea kwa miguu minne, na yeye anafanya nini? Anatembea hivyo. Kwa sababu gani? Akili walikuwa hawana. Waliporwa akili zao. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa ngapi? Wa 7 na 9 anasema Mungu mwenyewe atakupa akili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni point ya muhimu.
Amen.
Yesu alikuja kwa lengo maalum. Umeandika ni Mathayo ngapi nimesema? Mathayo 6:22. Umeandika vizuri? Jicho. Lakini kitabu cha Yohana 18:37 Yesu alikuja, anasema yeye alijipambanua kuwa nani? Kuwa ni mfalme. Uhitaji kuu la mtumishi mkuu sana. Uhitaji mkuu au hitajio kuu la maisha yetu. Uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mkulima, uwe mfanyakazi, hitaji lako kuu kwenye maisha yako, amen, ni ufahamu.
Amen.
Ni ufahamu, wala si jambo jingine. Omba sana Mungu akupe nini? Ufahamu. Amen. Hitajio kuu kwenye maisha, ufahamu ndio utakufanya kwa nini wewe uliumbwa. Amen. Ufahamu utakupeleka kwa nini wewe leo unaishi bado uko hai. Kwa nini ndugu yako amekufa? Sio kama alitenda dhambi. Amen. Lakini ujue kwa nini unaishi. Huishi kwa sababu ya kuongeza idadi. You are not biological accident. Amen. You are not biologically accident. You should understand that we are not biologically what? Accident. Lazima tujue hivyo. It is a time to know where we are going. Huu ni muda kujua sasa wapi tunaelekea, sio? Tumetoka wapi? Tuko wapi? Tunaelekea wapi kwenye maisha yetu? Ukikosa kujua hilo, unafanyika mtu ambaye asiyekuwa na maana kwenye dunia. Being one of the purpose is what makes you a star. Nimependa hilo andiko hilo.
Being one of the purpose, sio kuwa mtu wa malengo. Being one of the purpose makes you to be a star. Amen. Being one of what? One of the purpose. Kufanyika kuwa mtu wa malengo. Sawa? Inakusababishia wewe uwe nani? Nyota inayong'aa. Mtu mwenye malengo ni nyota inayong'aa. Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akupe in Jesus name. Fanyika mtu wa malengo kwenye maisha yako. Hali isikuondoe kwenye ukweli. Hali isikuondoe kwenye ukweli. Wewe ni star. You are the star. Wewe ni star. You are the star. Wewe ni star. You are the star. Hali ya hewa isikuondoe kwenye ukweli. Wewe ni star. Mazingira magumu yasikuondoe kwenye ukweli. Wewe ni star. Somebody say amen.
Amen.
Say, I am the star.
I am the star.
You are the star. Hallelujah.
Amen.
Can you put that to Jesus? Can you put that to Jesus? You are the star. Point noted. You can't be preacher and the trader or business at the same time. Unakumbuka? Huwezi kuwa mhubiri na wakati kuwa mfanyabiashara ukategemea kutoa matokeo yaliyo sahihi kwa wakati mmoja. Kumbukeni, nikasema kila mmoja anapaswa kupitia kwenye nini? Kwenye path yake. Huwezi kuwa exactly preacher, inspiration preacher, amen? Eh? At the same time ukawa inspirational businessman. Hey, to me, mimi nasema haiwezekani. Lazima utajikita sehemu moja, lazima sehemu moja li prevail. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Lazima eneo moja lionekane, ndio maana the meaning of becoming a star. Amen. Becoming a master. Amen. Becoming a competent, to be a competent, to be comparable. Amen. To be impeachable. And you cannot be a preacher at the same time to be a businessman. Na ukategemea ukashinda kwa viwango vyote, kitu ambacho hamna. Yoeli sura ya 2 mstari wa 7. Why did they win? Amen. Kwa nini walishinda? Kwa sababu kila mmoja alipita kwenye njia Lazima tukufahamu you are a master.
yake.
Amen. Kwenye poetry.
Amen.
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 You are a master in a business. Amen. You are a master in teaching. Amen.
Amen.
You are a master in preaching. Somebody say amen.
Amen.
Mbona msema amen ya nguvu?
Amen.
Mbona msema amen ya nguvu?
Amen.
Lazima let people understand you. Amen. Let them understand you that you are really master. Amen. Master in preaching. Master in teaching. Amen. That's the great. Can you put that to Jesus? You cannot be a preacher at the same time a businessman. Choose your way. Make it the best. Hebu nishangilie basi kama hiyo tunaenda vizuri. Unajua unaweza kuweka duka wakati unataka ufuge kuku. Hivyo hebu niulize, dukani unakaa saa ngapi? Umesikia? Ukategemea mauzo yanakuja vile vile kama unavyotaka. Kuku unahitaji apricocos nini nini, dawa gani zile? Apricocos nini si apricos nini zinaitwa zile? Unatakiwa utibie. Kuku anatakiwa ukao umsikilize mapigo yake. Umesikia? Mapigo ya moyo. Lazima uwe star kwenye maeneo fulani. Unafungulia kuku pale asubuhi, unakamata sio kwa unamchukua unamsikiliza mapigo yake. Huyu ana tatizo kwenye mapafu. Wewe unakaa huku unasikia biashara haiendi vizuri. Lazima duka litayumba. Lakini Yesu alisema hivi, sikiliza. Akasema mtu hawezi tumikia mabwana wangapi? Hebu shangilia Yesu basi. Hivi unafundisha mtu hapa vizuri? Si upige kelele amina nguvu basi nisikie.
Amen.
Lazima ujue. Lazima ujue. You cannot be ukawa director, sawa? Na wakati huo una nini? Unakaa kwenye nyuma ya kamera. Kitu ambacho hakiwezekani. Lazima ukae kwenye track yako. Alafu uwe best pale.
Tukutambue. Somebody say amen. Amen. Mmoja nishike mkono tu aseme amen baba. Hallelujah. Hakuna kunishika mkono Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukujue wewe unafuga vifaranga vya bata na wewe ni mtaalamu wa vifaranga vya bata. Kuku mwachie Pastor Eva. Simbilisi mwachie Pastor Eva. Pastor Eva na yeye anataka zidiwa. Mpe nani sijui? Alfred. Kila mmoja kae kwenye eneo lake. Wangapi jamani watafanya hivyo?
Amen.
Mwaka kama hujamaliza wangapi watafanya hivyo?
Amen.
Unajua utajua faida yake na utajua hasara yake. Huwezi kuniambia duka linaingiza liingiza wakati huo huo una kuku wanakusumbua. Kitu ambacho hakipo. Na huu ni uroho. Huu nini? Ni uroho. Sema amen.
Amen.
Baba, sikiliza, mimi nakufundisha basic, msingi ulio imara. Anasema walitembea kwenye njia, kila mmoja kwenye safu yake. Kila mmoja kwenye safu yake. Sasa huku baadaye ndio nitawaeleza nini cha kufanya, na dakika kama chache nimalizia hapa. Amen. Nitawaambia kule what to do. Point noted, nimesema you can't be a preacher and the trader at the same time. It is wrong. It is not in the Bible. Kwenye Biblia haiko hivyo. Amen. Kumbuka Yesu Kristo alikuja duniani akiwa na full time ministry. Alikuwa na full time nini? Ministry. Muda wote alikuwa akihakikisha anavuna mavuno yanakwenda wapi? Mbinguni kwa Baba. Baba, mbona that's why mimi sifanyi to the maximum, umeelewa? Kwa sababu mimi sifanyi full time ministry 24 hours 7 days. Umeelewa? Inatakiwa huduma niliyokuwa nayo mimi inatakiwa hiyo tofauti yule ambaye ana yuko masaa yote 24 siku 7 kanisani. Anatakiwa apite vile viwango. Amen. Which means kama hapiti viwango maana yake hafanyi inavyotakiwa. Hata nielewa, sema mimi nguvu. Ndio maana lazima kibiblia lazima jambo moja la msingi liwe mambo ya kuzingatia. Kama unaandika herufi kubwa sasa, mambo ya kuzingatia katika kutimiza malengo ya mafanikio yako, au niache? Mambo ya kuzingatia katika kutimiza teni my daughter. Amen. Katika kutimiza nini? Malengo ya mafanikio yako. Kila mmoja atikise peni yake hivi, apokee nguvu sasa. Receive power in the name of Jesus.
Amen.
Receive power in the name of Jesus.
Amen.
Receive power in the name of Jesus. Amen. Haya ni maeneo muhimu ambayo ni funguo muhimu sana za mwisho. Mnakumbuka wakati naeleza nguvu ya kujenga picha, sio? Nikaeleza zile funguo 6, sawa? Haya ni maeneo muhimu sana my daughter. Wewe niangalie tu sasa hivi unajua kwamba umechukua kunywa chai gani asubuhi ya maziwa nzito iliyonona. Lakini jifunze sasa hivi, alafu ka apply, alafu fast, umesikia? Uone kama utatoboa. Kwanza sasa ondoka na hiyo point ya malengo. Ondoka na swear before God. Malengo yangu. I'm telling you, watu wenye kumiliki maduka hapa Ihumwa mtakuwa juu tu. Juu tu. Hamkusoma kile kitabu cha Joshua jamani? Anasema utakuwa juu tu. Amesema utakuwa juu tu. Hujasoma mjiweka alama. Utakuwa juu tu wala sio chini. Maana watu wenye malengo wanakuwa juu. Yaani wana aim pale kwenye njia zao. Hawazungushwi na mtu yoyote. Yaani hawazungushwi na mtu yoyote. Hata unikabe, umesikia? Hata mimi unizushie jambo lolote. Nimeitwa na Mungu, nitasema habari za Mungu. Nimekatwa mkono, nimevunjwa mguu, nitasema habari za Yesu mpaka naondoka. Huu ndio wito nilioitiwa. Na haya ndio malengo niliyopewa na Mungu. Kwa namna yoyote ile, habari mbaya zisikurudishe nyuma. Amen. Taarifa mbaya zisikulet you down. Umesikia? Sijui kufeli, kushindwa kwako kusikufanye wewe usichangamke. Kuna wito uko pale mbele. Namba 1. Amen. Mambo ya kuzingatia nimesema, sio? Umeandika vizuri? Ndio kukagua sasa. Mambo ya kuzingatia katika nini? Kutimiza malengo ya mafanikio yako. Mambo ya kuzingatia katika kutimiza malengo ya nini? Namba 1.
Namba moja, planning. Semeni planning. Semeni planning.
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 Mipango. Amen. Namba moja, lazima uwe na mipango watu. Unaye malengo, umejifunza vizuri pale. Tumetoka kwenye malengo, sio? Tukaona nahitaji kutembea kwa nini kwenye safu yangu, sio? Achia vile vipointi vidogo vidogo ambavyo nilivyoeleza kule mwanzoni. Unakumbuka vizuri? Kwamba Mungu anachukiwa na nini na nini, unakumbuka mambo matatu nilisema pale, si ndivyo? Na baadaye nikasema mambo matatu tena muhimu tena ya kuweza kufanya malengo yako yatimizwe, si ndivyo? Tukasema lazima uwe na vision, tukasema uwe na mission, baadaye tukasema uwe na nini? Passion. Amen. Sasa haya mambo makuu matatu ya kuzingatia. Mambo makuu si matatu, mambo makuu ya kuzingatia kwenye kutimiza nini?
Malengo.
Malengo ya mafanikio yako. Namba moja nimesema nini, Dota? Planning. Sitakueleza nini maana ya planning. Planning ni mipango. Umeelewa vizuri? Mipango. Hii mipango, sawa? Lazima ujue naanza na azeje. How can I start? Mimi nafundisha mtu aliyempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Unaanzeje kwenye kufika kiwango cha yale ambao unatarajia? Amen.
Amen.
Kuna vitu vingi mle ndani. Kuna vitu vingi mle ndani. Lakini how planning, mipango, mpango sahihi ndio unakuwezesha wewe, amen, kutimiza malengo yako yaliyo sahihi. Mithali sura 24 ule mstari wa 3 na mstari wa 4. Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Amen.
Amen.
Na kwa hekima na kwa ufahamu, sorry, huthibitika. Nyumba hujengwa kwa nini? Kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Anasemaje tena pale? Dota, kama umefika. Ni kwa maarifa vyumba vyake. Anasema ni kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Nasema umeelewa kitu hapo? Ili uweze kufikia malengo uliyokuwa nayo, namba moja, mipango. Lazima uwe na mipango. Kwenye mipango lazima utangulize maarifa. Usifanye malengo yako ni gani, tumesema sio? Malengo yako kama ni kufanya jambo kubwa sana, je, una ufahamu nalo? Huwezi kulenga kushika bilioni 1 wakati ya milioni 1 hujakushika. Si ndivyo? Planning. Anasema nyumba inajengwa na nini? Nyumba inajengwa na nini?
Na hekima.
Hebu soma basi. Nyumba inajengwa na nini? Ehe. Nyumba inajengwa na nini?
Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika.
Vitu vingapi amesema? Viwili. Hekima na ufahamu. Unajua hekima na ufahamu. Sikiliza. Hekima tu na ufahamu. Sikiliza. Unataka kufuga kuku, sio wa kienyeji. Huu ndo maono yako, sio malengo, sio? Mwaka huu malengo yako ni kufanyika kuwa mfugaji mkubwa wa kuku wa kienyeji. Jipigie makofi. Very good. Sasa tumesema ili uweze kufikia haya malengo lazima uwe na mipango. Mipango hiyo, ndani ya mipango lazima pawe na hekima na maarifa. Si ndivyo? Hekima wapi itakusaidia kupata maarifa ya magonjwa, aina gani ya kuku wa kienyeji wenye bei nzuri, na baada ya kufuga wa kuku ni wateja gani utawauzia. Umeelewa vizuri hapo? Kwa sababu huwezi kuingia kwenye ufugaji tu bila kujua soko la ufugaji wa kuku hao ikoje mwaka huu. Aliyenielewa sema amina nguvu.
Amen.
Kwa hiyo usikurupukie tu kwa sababu mimi nataka niwe na mifugo mingi. Unasikiaga watu wanafuga mifugo mingi kila aina bei. Watu wanalima mahindi, kumbe wangelima alizeti. Au? Kwa hiyo Mipango, sio malengo yako mwaka kufanikiwa kupitia mazao. Je, ni mazao ya aina gani? Alizeti ndio italeta nini manufaa mwaka huu? Kwa lazima utumie hekima na maarifa, aina gani ya mbegu zenye kutoa mafuta yaliyonona. Huwezi kwenda tu kwa mwenye duka ovyo ovyo, anaweza kuuzia mbegu zisizofaa. So unahitaji wisdom. Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Unahitaji hekima, sio ya kuuliza na kujua hizi mbegu ni sahihi. Mbili, unahitaji nini? Maarifa. Maarifa ni namna gani naweza kupanda mbegu za hizo alizeti, kwa kipindi gani zinahitaji palizi, sio wakati nimekomaa, mwezi gani muhimu wa kuvuna hizo alizeti. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu hapa, alinielewa?
Amen.
Umeelewa vizuri sasa?
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Usikurupuke tu kufuga bata wa mzinga wakati huna hekima wala maarifa, hujajua hawa bata ni wachukue wapi. Kuna watu wanaweza kukuuzia kuku, sawa? Ni kwa sababu umewachoka, watakuuzia, hawataki, wanakuuzia. Wewe jiulize, mtu anauza kuku haraka haraka wa mbegu, kuku alionona, wewe jiulize, na unachukua, kumbe kuku ameuza, anataka mayai matatu, alafu mvivu kutotoa, anakula mayai. Kwa hiyo lazima utumie hekima alafu na maarifa.
Amen.
Aliyonielewa sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani imekaa pointi nzuri? Planning. Planning ni muhimu kwenye maisha. Amen. Kila mtu aliyefanikiwa ni mtu mwenye kufikiri sana. Anaitwa great thinker. Kila mtu aliyefanikiwa kwenye maisha, sawa sasa, ni mtu aliyefanikiwa, anaitwa nani? Mwenye kufikiri. Yaani biashara hizi yenu mnaifanya, tumia akili nyingi sana kufikiri, sawa? Namna kupata good customers. Amen. Mnaendelea vizuri? Kazi unaifanya, tumia muda mwingi wa kufikiri. Anasema watu waliofanikiwa siku zote wamekuwa ni watu wa nini kanisa? Watu wazuri wa nini? Wa kufikiri. Kila mtu aliyofanikiwa ni mtu mwenye kufikiri sana, mwenye akili sana, na hiyo ndio kifaa muhimu sana. Ndio maana andika pale Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7 na wa 9, watu wenye kufikiri sana. Luka sura 14 mstari wa 28 anasema ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiketi kwanza na kuhesabu gharama ya kumalizia? Mnakumbuka vizuri? Lazima mipango sawa hiyo itafanya ufikie ndoto ya malengo uliyokuwa nayo kama utakuwa na hekima na maarifa. Uwe wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna njia rahisi ya kutimiza malengo yako pasipo kuhesabu gharama. Lazima uhesabu nini kanisa? Gharama. Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza na kuendelea, mnaanza kuona Yesu ili aweze kunikomboa mimi na wewe ilibidi aende abatizwe kwanza na Yohana Mbatizaji. Baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji akaingia siku ngapi kanisa? Siku 40 jangwani. Hii ni mipango. Hebu fanya assumption. Fikirieni nyinyi wachungaji na viongozi kwamba Yesu kama asingeingia kwenye maombi ya siku 40 hivi angetutoa kweli? Asingeweza kutuondoa. Aliingia kwenye maombi ya siku 40 ili kumshinda. Biblia inasema ili aweze kumshinda yule ibilisi. Amen. So every tower builder must first be a thinker. Kila anataka kujenga nyumba nzuri. Wakati tunataka kujenga nyumba nzuri, tulikaa tukafikiria sana. Nikamshirikisha wife, nikamwambia tupate ramani. Tusijenge tu hivi. Tusiwaambie watu watuletee ramani. Nafikiri unakumbuka sana basi. Ulilipa shilingi ngapi ramani ya nyumba? 120,000. Unaweza kuona huyu akailipia kwanza ramani. Alipofika mahali tukasema tutafute mafundi wazuri wenye maarifa wanaweza kutusikiliza sisi, na tukasema hapa nataka iwe hivi, pale iwe hivyo. Tukampata injinia akaja, tukakaa, nikamwambia injinia, unaweza kuitafsiri hiyo nini ramani? Unakumbuka nilikupa muda mrefu. Akaanza kukaa naye kwanza, akaiangalia. Wakati anaiseti ramani, unajua hata alituletea hapa ramani mwenyewe alishangaa, unakumbuka vizuri. Anaanza kubishana. Wakati injinia alishaielewa, akaiseti ile ramani na ikatoka kama ilivyo. Mshangilieni huyu injinia. Kwa sababu gani?
Amen.
Planning, Mipango, malengo bila mipango ni ngumu sana. Mungu akupe mipango iliyo bora katika jina la Yesu. Planning becomes stronger through the use of common sense. Planning, mipango inakuwa imara, amen, kwa kutumia akili ulizokuwa nazo. Amen. Akili ulizo nazo. Hapa inataja akili, sijasema maombi. Sijasema nini?
Maombi.
Akili ulizo nazo. Sawa Miriam? Akili ulizo nazo. Wateja wako ni wa aina gani? Unataka, unapanga kwa mwaka au kwa siku usuke wateja. Si kila mmoja anakuja tu. Mkono wako ni wa thamani sana. Duka lako likawa kifaa kile kile ambacho kinapatikana mjini, wewe ukapandisha juu, kwa sababu kwanza wewe mwenyewe ni wa thamani. Wewe kama sio wa thamani, unavaa tu marapurapu. Unajua uza kitu cha thamani, watu wanunui. Wanaona kama umeiba. Si cha kwako. Umeelewa vizuri hapo? Nani haja nunue? Lakini kwanza wewe vuka ile thamani ya ile mali unaiuza. Kauli zako zikaunta ile thamani ya vitu ulicho nacho. Wateja lazima waje wanunue. Wanauza kuku wanasema wamezidi na wapunguza. Haya, sio wanakulalia. Wanakulalia. Kuku hapa ni shilingi 16,000. Unaona kuku alivyoona, unamshika paja unamtikisa tikisa hivi. Unaona unamwacha. Lakini ndani unajua una shida. Sasa ukijionea shida wanakulalia. Inaitwa hekima na maarifa. Shangilia Bwana Yesu. Unaleta pale kuku anafanya hivi. Unajua kuku ukimpiga piga na unajua, hao kuku ni mzima, damu yake inakimbia, unatoa sifa. Kuku damu yake inakimbia, chakula chake cha ajabu. Na mimi natumia gharama kubwa. Mimi nakwambia hii ukinunua wateja wako wanakimbilia kwa sababu nyama alionona. Kila wakati unajua hali ni ngumu. Kuna vitu ambavyo viko pale. Na unauza suma nywele imetingulika huku ajabu ajabu. Unajua sasa nataka niuze, nitoe mifugo yangu. Uza. Mtu akisema, hapa leo wewe umekula sutu na unauza kuku. Leo shida. Lazima ujue kwamba wewe ni wa thamani. Planning. Amen.
Amen.
Mipango. Unauza karanga, uza tofauti na watu wengine. Sema amen.
Amen.
Sio unauza kwa sababu umeishiwa. Unauza kwa sababu una malengo jamani. Unakumbuka jamani? Kwa sababu una malengo. Unakurupuka tu, unauza vitu vya hasara. Mwenzako anataka kuuza kwa bei ya juu zaidi. Lazima ufike mahali wewe ni wa thamani sana. Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Failing to plan is planning to fail. Amen. Huyu mtu mwenye hekima anasemaje? Ukishindwa kupanga, sio unachagua kufanya nini? Kufeli. Sasa Kiswahili kufanya nini? Kufeli. Ukishindwa kupanga, umechagua kufanya nini? Failing to plan. Amen. Maana yake unasema nini? Failing to a wise man failing to plan is planning to fail. You won't fail in the name of Jesus. You won't fail in the name of Jesus. Programming namba mbili. Namba mbili, programming. Kwenye malengo yako, Mama Queen, malengo yako ya mwaka huu lazima uwe na mtiririko. Planning ni mtiririko Kiswahili. Lakini ni vizuri ukaandika program. Andika program namba 2. Sawa love? Umeandika program. Kuwa na mtiririko wa mambo. Yaani kipi kianze kwa Kiswahili, kipi yani kianze na kipi kimalize. Sio unakurupuka unaanzisha mambo yote. Mambo yote unaanzisha. Planning. Mimi na mke wangu ni planner mzuri sana. Unaona? Wakati naanza huduma aliwahi kuniambia, tatizo mume wangu, ukianzisha jambo unaanzisha hili na hili na hili, afu yote utakafanya nini? Yaishi, yamalizika kwa pamoja. Kwa hiyo nilijifunza sana. Hebu shangilia yule mke wangu.
Amen.
Alinisemaga wakati mwingine namsikilizaga, lakini na unajua na kaka, lakini na bana akaa anafanyia kazi. Anaanzisha hiki na hiki, mwisho wa siku mambo hayaendi. Yaani mimi kwa kama wife asingeniambia, maana nini? Hii church hii singefika nusu. Maana nafurumua jengo, nafurumua kanisa, nafurumua hiki, naanzisha biashara. Kwa hiyo planning. Unajua haya mambo nayepitia mimi haya nayefundisha nimeyapitia ni ya kwangu. Wewe mnishangilia basi. Ni ya kwangu. Kwa hiyo mimi ninapokufundisha sio kama nimechukua sehemu, ninayokufundisha ni yale ambayo nimepitia ndoto. Unaelewa vizuri hapo?
Ni ya kwangu. Lazima uwe na mtiririko wa kazi zako. Malengo yako yanatimizwa nyuma ya nini? Mipangilio. Mwa kusoma Mhubiri sura ya 10 ule mstari wa 15, anasema kazi ya wapumbavu huchosha kila mmoja. Yaani wewe leo unaanzisha banda la kuku, kesho hujakaza, umesikia bata unaweza bei, mguu na njia ya bata. Hujapata faida ya kuku maishani. Sungura tayari. Ndio sawa, mimi mister, mimi nafuria kwenye mafanikio hapa. Kuna wengine mtanikasirikia. Wengine kuna njoo weupe umepatikana. Yaani mzee unakalia lori hapa, kondoa, njoo weupe. Huku kuku hawajakulipa faida, sungura hawajakulipa faida, bata mzinga hawajakulipa. Anasema walikaa kwenye nini? Kwenye njia zao. Sio mnishangilia hata kama mkinichukia. Hata mkinichukia. Umeelewa? Walikaa kwenye njia zao wala hawakuingiliana. Hakikisha kila kitu unapata faida yake. Mtiririko wa mambo. Amen. Anza hili likupe faida, sio? Ukipata faida anza jingine, sio? Likupe faida. Amsema mimi na nguvu jamani.
Amen.
Linakuja la tatu unalianzisha, linakupa nini? Faida. Wewe utaona uzuri wa Yesu duniani. Utaona uzuri wa Yesu. Kila mmoja atikise kichwa hiyo. Mtiririko wa kazi. Kazi ya wapumbavu zinachosha. Zinamchosha kila mmoja. Mwanzo 2 mstari wa 7 na 8, Mungu alianza na planning. Mnakumbuka? Alianza kufukuza giza, sio? Akamtengeneza mtu, mnakumbuka? Namba 3 akamweka kwenye bustani ya Eden, ailime na kufanya nini? Na kuitunza. Watu wengi leo wameshindwa kufikia ndoto zao ni kwa sababu hawana mtiririko wa shughuli zao. Umewahi mwanafunzi hapo ulipo, unamaliza sekondari, unataka walimu, sema ndio. Unataka kuwa daktari, unataka kuwa nesi, unataka kuwa nani sehemu nyingine? Mwanasheria. Sasa wewe ni wapi? Ndio maana unashangaa mtu anakuwa, kuna watu wamesomea kozi ambazo si za kwao kabisa, I'm telling you. Yaani mtu anakuwa na degree 7, sio? Alafu zingine zote zina maana. Kwa sababu kukaa, you have to be expert, sawa? In just a single way. Na Mungu akukute hapo, utakutoboa tu, utakuwa tu bilionea. Ana nielewa, sema mimi na nguvu jamani. Utakuwa tu bilionea unapokosa kuwa na mtiririko, programming, amen, ya shughuli zako, watu wanakuona ni mtu aliyofanya nini? Aliyofilisika. Kwa hiyo tumeanza na planning, sio? 2, programming. 3 ni pursuit. Pursuit, utekelezaji. Utekelezaji. Lazima uwe na nguvu ya kutekeleza. To pursue mambo, sawa? Unapofika mahali mtiririko wa kazi, si ndio engineer, sio? Tayari nimeshapanga mikakati yangu, sio? Nakuja hapa, nimepanga kipi kianze. Kinaanza ni hichi hapa. Kinachofuata ni kutekeleza. To pursue. To pursue. Amen. Pursue. Utekelezaji. Fanya. Usisubiri malengo. It is now time for action. Fanya, usisubiri. Fuga, usisubiri. Amen. Unajua unaweza kukaa na kuku au mifugo kwa mwaka mzima, kitu ambacho hata ukila mfupa wake ni mgumu sana, sio? Lazima una malengo jamani. Lengo lako kufanya biashara ya kuku. Jamani, sijasema muwe na makuku majumbani mwenu. Yaani vipiane ya vipiane. Hakikisha malengo yako, kuku au kienyeji wanipe nyumba kujenga. Nijenge nyumba yangu nzuri kupitia kuku. Uza malengo. Planning. Nafuga miezi mitatu na uza. Na sasa kuku, kuna watu ambao kina majumbani wao kuku hata ukimpiga jiwe hapa vunjiki. Wewe kuku na miaka 3 jamani, kweli miaka 4. Kuku hata ukivunja mfupa unaweza kuanguka jino lako mwenyewe. Kuku yani unasikia kuku wangu wa mbegu huyu. Kuku wangu uongo tena. Kuku wa mbegu, bata wa mbegu, bata kama amezaliwa angel mpaka leo yupo. Ha, ha, ha. Mambo haendi. Lazima uwe na mtiririko, anaona na utekelezaji kwamba nimefika muda hapa, unatekeleza. Josephine, unaendelea vizuri hapa? Unaelewa? Habakuki 2 mstari wa 2 anasema ziandike njozi zako. Amen. Au mjasoma ile andiko? Ziandike. Bwana kanifanya nini? Bwana kanijibu akasema iandike njozi ukaifanye iwe nini?
Iwe wazi sana katika vibao. Miriam, unanisikia vizuri? Tekeleza. Wewe umekuja hapa kuleta mapinduzi ya saluni. Mwaka wa tatu unafanana nao. Ni ajabu. Ni ajabu. Lazima tufike. Mimi nafundisha watoto wangu wazuri na wapenda. Mpige na vigelegele basi. Yaani ni ajabu. Unafika tu hapo hapo. Unafika hata mimi mtu kuhani hapa. Ninajua hapa kinachofuata hapa mimi sio sitaki kufanana na watu. Kwa sababu hata majengo yamejengwa. Nilimwambia siku katibu, nikamwambia sasa hivi mwanangu, nikipata milioni 10 sasa hivi nataka niimarishe praise yangu hapa, nilete maspika, nilete keyboard, nilete drums, niongeze kamera moja pale. Kwa sababu najua wacha zipigwe na vumbi. Mimi hapa najua kuna nini watu wanakitaka. Wakisikiza muziki mzuri hapa, mtu wa praise anafanya vizuri hapa, gitaa zinapigwa, wacha niwaajiri watu niwalipe. Amen. Kwa mishahara 250,000, 300,000, nitawalipa tu kwa namna yote, mshahara wangu nitawagawia wao. Lakini najua natengeneza kingdom ya Mungu aliye hai. Iko hapo. Kwa lazima uwe na vitu ambavyo vinakufanya wewe ufahamike ni wa aina gani. Wewe unafika mahali unafanana. Kwa sababu hii church hii sio mtego, sio mtego. Simaanishi nani yenu ya ujenzi, ni kamati ya ujenzi. Mimi siwavunje moyo. Kamati ya ujenzi ni kujenga hii church. Sawa? Lakini mimi baba yenu sasa hivi kitu ambacho nakiona watoto wangu hao wanahitaji kuponywa na praise. Au unaona wanahitaji kuponywa na praise. Wanahitaji zile drums zipigwe. Nahitaji hivyo hapo. Kwa kuna vitu vipo, sawa? Najua. Lakini pale kuna keyboard inachezwa. Au watu wangu wanapiga midundo wanakwenda hivi. Watu wanasikia wanaimba, wanatiririka. Sijawahi kuona mtu anaimba hapa, machozi yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Sijawahi kuona. Mimi nabaki tunakaa tu kanisa la mtu tujenge. Kanisa litajengwa, nimefika litajengwa. Litajengwa. Siwakatishe moyo nyinyi ambao wasimamizi wa nini? Wa ujenzi wa kanisa. Mimi najiongelea mimi mwenyewe kama baba. Najua nahitaji hapa kamera niongeze. Nikipigwa mmoja na shoot huku mwingine huku, naonekana kule live. Unaona? Wacha nionekane kwenye kibanda hicho hicho. Lakini kuna kamati za ujenzi tutajenga. Na mmoja anadaiwa hapo. Sawa? Tutawapeni, mtasimamia muoneje mapaa, wachungaji mtawezekaje? Lakini mimi hapa najua utendaji wa mipango yangu lazima nitekeleze kwenye pursue. Amen. Pursue. Bwana Yesu asifiwe. Njozi yangu, write the vision and make it plain upon tables. Amen. That he may run that reads it. Kila anayeweza kusoma, amen, ajifunze. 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 Anapokuona my daughter, asema huyu ni simba jike kweli. Simba jike linapanga mipango afu linatekeleza. Sio unapanga mipango sema nimehairisha. Unaahirisha nini? Hela sasa ni ngumu, lakini sio ngumu kwa watu wenye akili. Watu wenye akili ni wewe katika jina la Yesu. Nenda ukaitekeleze. Na wala sisemi chukua fedha za miujiza. Nenda katekeleze. Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari wa 24, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeao tuzo ni mmoja? Sio? Tunaanza wote mbio, lakini anapokea tuzo nani? Maisha ni mashindano ya mbio. Amen. So run. You have to run. Life is a race. Life is a race. My son, my daughter. Maisha ni nini nimesema? Ni mashindano. Maisha ni mbio, Peter, Pastor Peter. Ni mashindano. Usijione mwenyewe kwamba umeluzi. Wewe ni mtu mkubwa sana na familia yako. Jione kwamba tuna mbio. Anayeshinda ndio anavishwa taji. Anayeshinda anapata prize. Anapata ile. Nimemtaja mtu, nimemtaja na nimemtaja mtu Miriam hapo. Amesema baba kweli mbona kama umeniweza? Ni kweli. Kwa sababu kutoka mkoa mmoja kuja huko, maana ulikuwa na malengo kupindua viwanda vya saluni. Saluni, umesikia? Wewe kwanza wewe ni potential. Lazima ujijue. Wewe mwenyewe tu unahusika, unapaswa unahusika. Umeelewa? Mle ndani. Sawa, duka lako limekaa sawa. Ni rasta zako, rasta za maana. Msusi ni mwenyewe. Ukisuka mwenyewe hivi, unageuka hivi, unapiga hivi, unapiga. Ukumbuke kuna maarifa, unakumbuka? Hekima na usiviache hivyo. Tabia nzuri ni muhimu.
Hata ukaweje ukasuka na marasta yako yakamengine kaning'inia huko, kama tabia imekaa mbaya, hakuna anaingia pale. Na anaingia na umfinye mtu kucha, hawezi ingia pale. Kwani lazima kujua sisi tumeletwa duniani kufanya mapinduzi, iwe katika jina la Yesu. Fanyika in the name of Jesus. Namalizia point yangu ya msingi, ni muhimu sana kujua maumivu yoyote unayopata leo duniani ni kwa sababu ya kukosa nidhamu na uvumilivu. Amen. Nidhamu na nini? Na uvumilivu. Ni muhimu sana ukaishi kwenye malengo na maono ya utekelezaji. Unapokosa uvumilivu inakuwa ni shida sana. Maumivu yanatokana na nidhamu ya kutovumilia, kutokusubiri. Sawa love? Maumivu. Lakini kuna maumivu ya aina mbili, sio? Kuna maumivu kwa sababu ulisubiri, si kwa sababu ya kuteseka ili ufanikiwe nayo pia. Umeelewa? Watu wengine walisubiri. Namba mbili, maumivu yanatokana na kupuuzia mambo. Yaani kuna maumivu unaweza kupitia sesi, sawa, ni kwa sababu ya nidhamu. Umeelewa vizuri ninachoongea lakini? Yaani kwenye mafanikio yako unahitaji upate mateso kwa sababu ya nidhamu ya kupata kitu kikubwa baadaye. Hiyo ni roho hiyo, kama umenielewa. Kuna mtu anaelewa vizuri? Watu wengi waliofanikiwa, sawa, walipita kwenye maumivu hiyo hiyo moja ambayo nilitaja. Maumivu ya uvumilivu au maumivu ya subira. Yaani mtu anakubali kula chakula ugali na dagaa kila siku, lakini kwa sababu anajenga. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Sawa, unakubali kula ugali na dagaa siku zote ni kwa sababu unajenga. Lakini kuna maumivu mengine yanatokana na nini? Na kupuuzia. Hujasikia mtu kwamba ningelijua ningefunga na mimi kipindi kile na mimi ningeuza. Yaani kwa sababu ya upuuziaji na wewe umeingia kwenye maumivu. Kwa hiyo lazima mtofautishe. Kataa maumivu ya upuuziaji. Ingia kwenye maumivu ya nini? Yenye uvumilivu, yenye subira, yenye saburi. Ambayo sasa saburi ni uvumilivu. Mungu akupe in Jesus mighty name. Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akupe in Jesus mighty name. Wakorintho wa kwanza 9:25 mpaka 27 utasoma kwa muda wako. Na kila shindanaye katika michezo nimesema hujizuia. Anasema anafanya nini? Anajizuia katika yote. Unaweza kuona mtu anajizuia katika yote. Ni muhimu sana kujizuia. Namba 4, tathmini. Namba 4, lazima uwe na tathmini. Andika appraisal. Amen. Kuwa na tathmini, kujirudi au kujirudia kosa ambalo ulilofanya jana au mwaka jana, mwaka huu usifanye nini? Usirudie. Kwenye malengo yako yote, sawa? Hakikisha usirudie kosa. Pastor Dave, are you there? Usirudie nini? Kosa. Umeelewa? Yaani tunajifunza, we are learning through mistakes. Amen. Luka sura 15, mnakumbuka 15 ule mstari wa 14 mpaka 24. Biblia inasema mwana mpotevu, mnakumbuka yeye alijirudi. Sawa, alifika mahali akajitathmini. Mstari wa 17, 15, 17 anasema alipozingatia moyoni mwake, Luka 15:17, alipozingatia moyoni mwake yeye akajirudi ndani, akasema nitarudi kwa baba yangu. Namba 5 ya muhimu sana, pointi ya muhimu inaitwa subira. Sema yote subira. Yenyewe kwa Kiingereza nasema nini? Severance, sio? Nini? Severance. Severance, amen. Ni uvumilivu wa kiwango cha juu sana. Kusubiri, yani kuwa na moyo kusubiri kutimia kwa jambo. Uwe na nini? Kusubiri. Kuna msemo anasema hivi, Rumi haikujengwa nini? Ete? Ndio hiyo inamaanisha. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Hiyo ndio inamaanisha. Inaitwa severance, eh? Severance au severance. Sio hivyo? Kwa kusoma inaandikwaje kule, lakini inaanza na P R S E V E R S R N S E mwishoni. Inaitwa severance. Rome, they say, was not built, amen, in a day. Sawa katibu? Kusubiri. Sawa mwanangu? Roma haikujengwa siku. Kumbe ni kanuni. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo mafanikio ni kusubiri, ni muhimu sana. Kwa hiyo sisi baba kuabudu hapa, kukaa kwenye muda huu, sio? Pastor Noah tumepanga mikakati, sema nako. Haikujengwa siku moja, lakini tutakapoibuka tunaibuka kweli. Habakuki 2:3 inasemaje? Maana njozi bado, si ndivyo? Ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, sio?
Inapokawia ingojee. Shangilia Bwana Yesu. Inapokawia fanya nini? The stories of most stars, amen, have miserable in the beginning. Mara nyingi wale watu maarufu sio waliofanikiwa. Ngoja nishuke hapa nieleze kidogo. Watu pastor yangu waliofanikiwa, yaani mke wangu, watu waliofanikiwa sana leo mnaona stori zao za nyuma ni za ajabu, ni mbaya. Umesikia? Ni mbaya sana. Anasema was really miserable. Sio hivyo? Most of wale stars stori zao ukizifuatilia kwa nyuma ni za ajabu, hazifai kabisa. Lakini wewe uhitaji kuconcentrate na yale yaliyopita. Amen. Wewe dumu kwenye kusubiri vitu. Amen. Ili vitakapoibuka uibuke moja kwa moja. Every vision speaks at the end. Kila maono yanasema mwishoni kabisa. Maono Josephina, kila ambacho ulichokiona mwishoni kule kinaleta matokeo mwishoni huko. Kule mwanzoni ulianza hivi, sawa? Tunataka tuone huku unapofika, wanasema huyu ndo alikuwepo. Mama yangu anasema hivi, anasema ulinisumbua kipindi kile, kumbe tumboni mwangu nilimbeba askofu. Yaani anaona. Nikasema every vision speaks at the end. Mungu akupe katika jina la Yesu. Every vision speak at the end. Namba 6, praise. Praise ni nini? Shukrani, sio? Shukrani, sio? Shukrani, uwe na moyo wa shukrani. Zaburi ya 67 mstari ule wa 5 na wa 6, let the people praise you. Amen. Sawa Pastor Mbilinyi, kuwa na uwezo wa kumshukuru Mungu. Unakumbuka vizuri? Baada ya uvumilivu mkubwa umesubiri, umepata, si ndivyo? Ukishapata unatakiwa kumshukuru Mungu. Praise. Praise ni point yako ya namba 6 na ya mwisho kwetu. Amen. Namba ya mwisho kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe kibali, Mungu akupe heshima katika jina la Yesu. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza, you are praising, asema you are praising him is like shame. Tunapaswa kumtukuza, kumpa sifa Mungu. Amen. Na sio mwanadamu. Kwa hiyo lazima ujue kule ulikoanzia malengo yako mpaka kutimizwa. Ni lazima tukasema namba 1, malengo yako yatimizwe. Namba 1 nikasema lazima tuwe na mipango. Amen. Planning. Namba 2. Namba 2 nimesema program. Amen. Haya, namba 3 utekelezaji. Namba 4 kufanya nini? Au kurudia kile ambacho sawa umekiona ni chenyewe au sio chenyewe, kureview. Namba 5 subira, sio? Unakaa. Namba 6 shukrani. Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru sasa kwa matendo makuu, kwa nguvu na afya. Asante Bwana Yesu kwa wema wako. Natangaza leo kufanyika mtu mwenye malengo kwa jina la Yesu. Kufanyika mtu mwenye malengo.